Yeye peke yake ndio tulihakikishiwa kwamba atakuja kutusaidia. Wewe kuja kanisani, lolote ufanyalo la Mungu, kuna msaidizi mmoja wa pekee anaitwa Roho Mtakatifu. Hakuacha kupungukiza. Mshukuru tu amekusaidia. Mwambie Roho wa Bwana asante kwa kunisaidia. Kila mmoja tu mwambie Roho wa Mungu umenifanya vizuri kunisaidia. Shukuru Roho wa Bwana amekusaidia, hata mimi amenisaidia na bado atakusaidia. Huwa hachoki, halali asinzia hata wakati umelala, yeye ukuombea ukusaidia. Si utambue tu msaada wa Roho wa Mungu na umwambie Roho wa Bwana asante. Kila mmoja tu mwambie Roho Mtakatifu asante, umenisaidia, umekuwa msaidizi wa kipekee kuliko mwanadamu yote, kuliko hata mimi mwenyewe. Kuna mahali sijiwezi, unanisaidia. Mtu tu amshukuru Roho wa Bwana, shukuru kanisa. Roho wa Bwana ndio husaidia kanisa. Bila Roho wa Bwana hatuwezi lolote. Zerubabeli akaambiwa it's not by might nor by power but by the Holy Spirit. Somebody just thank and appreciate the Holy Spirit. Somebody amekusaidia wewe, ndiye amekusaidia hata wewe leo kuja kanisani. Kuna watu wangapi umewaacha nyumbani hata wana habari ya kanisa, lakini wewe Bwana amekusaidia kupitia kwa Roho wake. So mwambie tu kila mmoja ashukuru Roho wa Bwana, tumwambie asante Roho Mtakatifu, umefanya vyema, umenisaidia, umeniwezesha, umenitia nguvu, umenikumbusha, umenifundisha. Somebody thank the Holy Spirit. Ndiye msaidizi mwema, alimsaidia Kristo, na kama alimsaidia Kristo, hata wewe atakusaidia, na akikusaidia utashinda. He's the only one who assures victory. Yeye peke yake akikusaidia utashinda. Somebody just thank the Holy Spirit. Asante Roho Mtakatifu. Jehova, wewe ni Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa jina la Kristo tumekusanyika kama wana na watumishi wa Mungu. Baba, naomba neema, maana bila neema hakuna kitakachofanyika. Lord, let your grace minister to us all in different areas of God. I ask for the grace and mercy for every individual here. Thank you for your servant, the custodian of this altar. And thank you for the grace upon him and his subordinate. And thank you for all the members and all the leadership of this family. Holy Spirit of God, if it were not for you, we could not have come this far. Kwa hivyo I pay acknowledgement to the Spirit of the living God. Maana wewe uliyemsaidia Kristo ndio umetusaidia na ndio umesaidia watumishi wa Mungu. Asante kwa kunisaidia nikafika mahali hapa, chombo tu. It's all about you, Jesus. Build your church according to your promise. Kwa hiyo sehemu hii Bwana ukajenge kanisa, ulisema utalijenga kanisa, malango ya kuzimu hayataliweza. Naomba neema ya kujenga kanisa la Kristo, neema ya kujenga ikaongezeke, ukajenge Jesus Evangelical Jomvu spiritually, socially, physically. Increase your value in this family. Increase your value on this altar. Onekana Bwana, naomba uonekane. Yesu onekana.
Onekana Baba.
Gideon akatamani sana huyu Mungu aliyesaidia watu wake, na akawa akatua muonye, akawa anatamani sana, na Mungu akatumana malaika akamwendea. Tamanio langu ni kwamba Bwana uonekane, maana wewe si nadharia, you are practical, you are real God.
Onekana.
Maana ulipofufuka Yesu, wanafunzi wako kwanza uliwaonekania wanafunzi kabla mkufuka. They saw you. Bwana ulionekania watu wako, sisi ni watu wako, tuonekanie Bwana, that tukujue zaidi, that we may know you better and better. Na ili tukujue Bwana mpaka ujifunue. Naomba tujifunue zaidi Bwana. Ndio kuna vile tumekujua in the past, but let us know you more. Let us know you in another level. In the mighty name of Jesus. Asante Bwana. Have your way, Holy Spirit of God. Have your way. Speak, Lord, speak. And do whatever you want. I'm just a vessel and work in your hand, but by your grace, Lord, do what you intend to do to your work.
Children of God, thank you. In Jesus' name we pray. Na kwanza kabisa nashukuru Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, maana huyo ndo Mungu wetu, ni mmoja, lakini anafanya kazi katika ofisi tatu, anajifunua katika utatu. Na nashukuru Mungu kwa ajili ya mwanzilishi ama aliyepewa maono ya Jesus Evangelical, Askofu John Okech. Na yeye alipewa maono ya Jesus Evangelical. Bwana asifiwe. Na pia nashukuru Mungu kwa ajili ya ndugu yangu aliyechukua haya maono akaenda naye. Bwana asifiwe. Ndio sababu ipo. Na pia nashukuru Mungu kwa ajili yako, maana kama sio kuwepo, kama Mungu angekuleta kuja kwetu hapa ingekuwa bure. Najua mchungaji si mchungaji kama hakuna kondoo, si ndio? Mchungaji asiye na kondoo ni mchungaji kweli? Sasa wewe ni muhimu sana, sawa? That's true. Wewe ndio unasababisha tunapewa ujumbe, tunapewa anointing. Unajua you are anointed for work. Amen. So you are the cause of us being anointed. That's why you are very important people. Very important, seriously. Wewe ni wa muhimu sana. Ni kama sasa kama mtu ana gari na hakuna abiria, gari la nini? Amenunua matatu. Matatu bila abiria ina maana kweli? Duka bila wateja. Sasa wewe ni mtu wa maana, to be sincere. Very important person. Amen. Na aliye muhimu sana kuliko wote ni Roho Mtakatifu atusaidie. Tupigie Roho Mtakatifu makofi mengi sana. You see, bila Roho Mtakatifu hakuna kanisa. Na ile kanisa liko bila Roho Mtakatifu ni bandia. Yako yale yaongozwa na Roho. But the true Church of Christ inategemea Roho Mtakatifu. Amen. Maana kama Kristo mwenyewe alitegemea Roho Mtakatifu. Unajua Yesu angeweza, na nataka tu nianze pale. But get this. Kama kuna kitu tujifundishe na tafuta kwa bidii ujue ushirika na Roho Mtakatifu. Maana huwezi ukasafiri kwa mambo ya Mungu bila Roho Mtakatifu. Haiwezekani. Kama Kristo mwenyewe ambaye ni kichwa hangeweza bila Roho wa Mungu, wewe utaweza tu. Na ndo najua hapa ndo tuna shida na kanisa la sasa, lakini you have to go back. Revival ya kweli ndugu itarudi when you go back to fellowship with the Holy Spirit, the true fellowship. Ndo revival. Na hapo ndo mpaka tung'ang'ane. Na hapo ndo mpaka tusaidiane. Maana ukiwa sawa na Roho Mtakatifu mtafanya mambo makubwa na yeye. Maana yeye peke yake ndiye anaweza kutembea na yeye kila mahali. Sasa unaweza kukaa na yeye kila mahali sokoni kwa biashara, lakini yeye atakuwa naye mkiuza tomato, atakusaidia. Hata shuleni atakusaidia, hata kwa ofisi, lakini ndugu itabidi muachane kila. Lakini roho hakuachani hata ukiwa chooni, shetani akuvamia kila atakusaidia. Yaani kichokoro wewe, that's how serious it. Roho Mtakatifu ni sahihi. Sisi ni vyombo tu, atanitumia tu, lakini ukijua kudili na yeye mwenyewe, hata ukaenda wapi, hata ukafungiwa kwa shimo mahali, atakusaidia kwa. Bwana asifiwe. He is the most important person. Na unajua in era yake, this is his era. Na ndio sababu atakaofanikiwa kwa mambo ya Mungu katika kizazi hiki, you just must, not may, you must learn how to deal with the Holy Spirit well. Hiyo ni lazima, uwe kijana uwe mzee. Ukijua hapo, ukifika hapo, mkajua tu kushirikiana vizuri. Na nitakwambia mshukuru wewe kama hayuko mbali, kama umeokoka yuko ndani yako, lakini mpaka umacknowledge. Usipomacknowledge wewe unamhuzunisha. Biblia inasema usimzime, kwa tunamzima. Na njia moja kumzima ni usimtambue. Bwana asifiwe. Lazima ametaka tu nikufundishe. Si kwamba basi nakufundisha, lakini ongezeni kukumbushe. Learn always to acknowledge him wherever you are, hata ukiwa peke yako ongea na yeye. Unajua mambo ya wokovu yana wazimu wazimu. Unajua ukiweka kuwaseni katika mambo ya Mungu hutafanya, unakuanga wazimu. Unaongeanga na Roho Mtakatifu kwa watu wanashangaa huyu anaongeanga peke yake. Wanafikiri unaongea peke yako, lakini unajua unaongea na nani? Bwana asifiwe. Na nakwambia atakusaidia mambo ambayo hakuna mtu anaweza kusaidia. Kwa hivyo Mungu akusaidie na anisaidie. Tumtegemee Roho wa Bwana. Amen. Mimi nataka utaimba sana muda huu utaruhusu achia pasi. Keti chini, keti tusome. Keti tusome. Mwambie jirani keti tusome. Jambo la kwanza kabisa, Yesu ni Bwana. Mwambie jirani Yesu ni Bwana.
Ongea kama unamaanisha, mwambie Yesu ni Bwana. Mwambie serious, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Hiyo sauti ni ya Yesu Bwana kweli?
Yesu.
Wacha tuongee kwa sauti kubwa, kila pepo ajue, hata Mungu. Maana Biblia inasema kila goti litapigwa na kila ulimi ukiri Yesu ni Bwana. So ni ukweli. So wacha tutimize maandiko. Kila mmoja asema Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Aldina haijajua, wacha Aldina jua hao watu ni wa Yesu ni Bwana. Amen. Haya, kwa sauti kubwa. Yesu ni Bwana. Mara ya pili. Yesu ni Bwana. Mara ya tatu kubwa kuliko zote. Yesu ni Bwana. Amen. Tumetimiza maandiko. Maandiko amesema kila ulimi utakiri Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Siku zote tunaimba siye.
Yesu ni Bwana.
Amenitengeneza Yesu.
Yesu ni Bwana.
Kalipia gharama Yesu.
Yesu ni Bwana.
Ni wale tunajifundishaga kuimba, hatujui. Yesu ni Bwana ndio identity yangu ya kwanza. Amen. Alafu ya pili naitwa Godwin Wanjala. Na Yesu ameniokoa. Amen. Mengine hayo yote hayatasaidia kwa kweli. Hiyo ndio muhimu sana. Yesu ni Bwana. Amen. He's my brother. Brother in Christ. Na pia in brother in law. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe dadangu, tukipata vazi ama tunaenda mahali pamoja. Bwana asifiwe. Ni dadangu. So ninafurahi sana kuwa kwa nyumba ya Mungu ambaye ni baba yetu sisi wote. Yesu alikuwa mtume, hizo neema zote alikuwa nazo. Fanya kazi ya utume, akafanya na kazi ya unabii, akafanya kazi ya uinjilisti, akafanya kazi ya uchungaji na walimu. Lakini sisi alipotushika akatugawia. Na kila mmoja kuna area yuko strong sana. Amen.
Amen.
Na zote ni za Yesu. So hakuna aliye better kuliko mwingine, lakini zote zina complete mwili, sawa? So kuna ile neema mimi nimejaliwa sana. Na Petro na Yohana walipoombwa pesa walisema kile tulicho nacho ndio tukupache. So huwa jifundishe kupeana neema ulionayo. Usijaribu kwenda kwa nyingine, uta struggle wewe. Utang'ang'ana sana. Utajaribu kuact. Na Mungu kama kuna kitu anachukia is acting. Acting people are mediocre. Mediocrity is not of God. So be real. Be real. Sawa? And to be real, be who you are. Na itakupunguzia stress. In all. Hata kifedha, be who you are. Usijaribu kwenda kiatu si chako, kitakusumbua kama makaratasi na kushinda. Kama kitaanguka. Yeah, kuwa tu kama level yako sasa bado ni room moja, kaa hapo na ufurahie Mungu. Kumngojea kwa kifanya madhabahu hicho kiroom moja atakuja kipanua, lakini unataka kwenda kwa room tatu na utamuita na kujagi. Tena zingine akija anakuambia, nani akwambia wewe hapa? Una madeni umekopa, sijui kule siendi huko Yesu, huko sitaki kwenda sasa hivi. Acha niende kule, najua kule utaniruhusu nifike. Hiyo siku nyingine, sawa? Na number 1, watu wa Mungu waangamia kwa kukosa nini?
Maarifa.
Kukosa nini?
Maarifa.
Situongee. Mi yangu ni ya kuongea. Hey, ukingojea hapa nitahubiri maybe dakika 5 za mwisho. Naweza kuhubiri hiyo neema ikija ndaitisha, ni ya wenyewe hiyo, lakini yangu ya kufundisha. Sawa? Hiyo ndio nilijaliwa. Hata kabla sijaokoka nilikuwa nalewa, nikitoka kulewa nafundisha watu kwa Bible, kwa dini. Kwa dini, kwa nimekunywa, lakini nakunywa ndio niende nifundishe. Watu wa dini hufanya hivyo, na wajua hawa watu wajua kama umetoka kwa dini. Hata wanapiganga ngoma sana. Ukiona anapiga sana, either amepiga bangi ama anakunywa malewa. Anaipiga ni mpaka inapasuka. Na wajua wale wa kwetu, kutoka Western. Na wajua ukiona anapiga sana, kuna kitu inachangia, si Roho Mtakatifu, kuna roho nyingine, nataka uelewe. Sasa so watu wa Mungu waangamia kwa kukosa, na ndio sababu msomaji we tayari, tutaenda, tutazikwenda. Kuna mahali na focus, lakini kuna kwingine tutapita pita. That's why the strength of a Christian, of a child of God, maana watu wa Mungu wameitwa kwa jina la Bwana, wanaangamia kukosa maarifa. That's why the best thing go for is knowledge, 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 knowledge. Before power, have knowledge. Power without knowledge ni hatari, itakulipua mwenyewe. Kwa mfano wewe sasa hivi ukipewa grenade ndugu yangu na hujui kuoperate, utaoperate by itakukomoa wewe na nyumba yako. Lakini na kazi yake, kama una knowledge ni usalama wako na wengine. Ukipewa bunduki na hujui kuitumia ni hatari. So Katika ufalme wa Mungu vyote vipo, lakini order, what comes first? Knowledge. Amen. Now, ndio sababu Mungu anasema hivi. Wacha nikusaidie nipunguzie ndugu yangu kazi. Unajua kuna kazi nyingine mnatufanyisha sisi zetu. Na leo nataka kufuta watumishi wa Mungu hizo kazi zetu. Mtumishi wa Mungu hakuitwa kukufanyia kila kitu. Not everything. Amen. Kazi yake kubwa nataka nikuonyeshe leo, hapo ndo naanzia. Hata ukaenda wapi kama unataka mtaratibu wa Mungu. Kazi ya watumishi wa Mungu ndio hii, wachungaji, especially wanaoitwa wachungaji. This is our work. Jeremiah chapter 3 verse 15. Soma hapo. Msomaji, chukua. Acha nianzie hapo, tusaidiane, unajua mpaka tusaidiane. Musa alipewa nyingi mpaka karibu mwe Jethro akamwambia hii itakuua wewe, hii itakuua na utaua watu. Amen. Wacha nikwambie kazi yetu kubwa. That's why take that serious. Kama umepata nisomee Jeremiah 3:15. Jeremiah 3:15. Twende kwa kazi. Kila mtu 3:15, 3:15.
Yeremia
Hiyo ni by the way kabla ni
3:15 inasema, nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu.
Mungu anasema wachungaji wanaonipendeza moyo wangu, na wengine hawapendezi moyo wa Mungu. Sawa sawa, si wote hawa wachungaji wote unaona, si wote wanapendeza moyo wa nani?
Wa Mungu.
Lakini Mungu anaahidi Waisraeli, nitawainulia wachungaji wanaopendeza moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu yako akiwa miongoni mwao. Alafu kazi yao itakuwa nini? Endelea.
Watakaowalisha kwa maarifa na fahamu.
Watawalisha kwa nini? Usome vizuri, kuna mtu hajasikia pale maana. Watawalisha nini?
Watakaowalisha kwa maarifa na fahamu.
Watawaletea maarifa na ufahamu. Hiyo ndio unahitaji.
Amen.
Kwa hivyo Wakristo wanahitaji nini? Maarifa na ufahamu, si pesa. Bwana asifiwe. Na si kwamba ukiwa unahitaji tukusaidie, lakini usitegemee na pesa.
Amen.
Tukupe maarifa ndio utafute pesa. Hiyo ndio kazi ya mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Upewe maarifa ya kutumia pia pesa vizuri kama umepata.
Amen.
Maana unaweza kupata ukatumia vibaya. Biblia inafundisha kupata na pia kutumia vizuri.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Upewe maarifa jinsi ya kutumia huduma iliyo ndani yako.
Amen.
Maana ukitumia vibaya ni kama gari ukiwa barabarani unaendesha vibaya, kama utagonga na utagongwa na utaingia kwa shimo na litajikunja. Bwana asifiwe.
Amen.
Upewe maarifa ya kutunza ndoa yako. Maana usipofundishwa kuitunza utaharibu. Hakuna vile mimi siwezi nikakuwa kwa ndoa yako, nikiingilia nitaiharibu. Kazi yangu ni nitumie na Mungu nikupe maarifa ya kutunza ndoa yako.
Amen.
Kwa hivyo tumeitwa kuwapa maarifa. Ndio sababu ndugu yangu, dada yangu, ukienda kanisani nenda kupata maarifa, na ushapata hayo maarifa nenda uyatumie.
Amen.
Unajua siku moja Mungu akaniambia, nenda waambie watu wangu watoe hizo dustbin wameweka ndani ya mioyo yao. Aliniambia waambie, maana akasema kinachokuwa Wakristo wana madustbin nyingi sana. Kwa nini? Zile jumbe zote zinatumwa wameweka kule ndani. Unajua kazi ya dustbin. Alafu natupa hazifanyi kazi. Nakwambia ukweli, Wakristo tungekuwa tunatumia ile ufahamu Mungu anatupatia, hatungekuwa vile tulivyo, hata wewe hata mimi. Kwa sababu nini? Tuna dustbin vingi sana tunatupa mle ndani, alafu naenda na mwaga. Mwambie jirani, choma kale ka dustbin kako ndani yako. Katoe uandiko. Na shetani ndiye anakufanya unakusanya, hata kama atatoka US hapa anointed, si atakwambia tu neno la Mungu. Lakini kama utaifanyia kazi haitakufaa.
Amen.
It will not work unless you use it.
Amen.
Haijalishi hata wewe mwenyewe ukisoma tu maandiko, ukasoma, ukaelewa na ukaitenda, itafanya kazi. Si lazima ipitie kwa pastor ama kwa apostle, hata wewe. Na sababu hiyo maandiko ni ya wote, hata wewe unaruhusiwa kusoma. But what matters most is are you using what? Hata kama ni kimoja unakifanyisha kazi. Kama tunataka, unajua watu wengi they are not, zinaitwa note takers. No, not writers. Wale wanaoandika note, not note takers. Unajua mtu mwenye ana take note anaitumia, lakini note writers ameandika, amejaza vitabu, lakini hakuna kitu amefanya hata moja. You are not writer. Wacha kuwa not writer kwa nyumba ya Mungu. Tumeandika, lakini hakuna kitu tumeifanyia. Ni kama unakusanyanga material na ujengi, hata ukakusanya material ya dhahabu na ujengi nyumba haitakufaa. Utanyeshewa, utalala nje. So use what you have. Kabla ifike mbali, chochote ambacho umepewa, go and use it. Make sure you are using it. Kama hutumii, then wewe kuna shida mahali. Si shetani, ni wewe. Bwana asifiwe. Mwambie jirani, si shetani, ni wewe. Shetani hajapewa mamlaka yote kwako. Watu watatu ndio wana mamlaka, inategemea unampatia yupi. Wewe mwenyewe una mamlaka Mungu amekupa juu yako.
Na vitu ulivyo navyo, you like it or not, shetani ana kisehemu alipewa na Mungu mwenyewe. Mungu is overall. Na hawa watatu ndio wanafanya kazi kwa maisha yetu, you like it or not. Yule umempa nafasi ndiye anafanyanga kazi. Hata kama umeokoka. Usifikiri kama umeokoka shetani hawezi kwanza Biblia inasema usimpe shetani nafasi, na alikuwa anaombea watu waliokoka. So usimpe nafasi, ukimpa nafasi atakuzuia sana, atafanya mwenyewe ukose. So kazi ya watumishi wa Mungu ni kukupa maarifa. Mtumishi yote wa Mungu akupe maarifa ya nani? Ya Mungu. Na wewe uende utumie hayo maarifa. Hivyo ndio ufalme wa Mungu ufanya kazi, si kukufanyia kila kitu. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu akufundishe kuomba, akuombee, akufundishe kuomba, uende uombe. Mtu anayestahili kuomba sana ni wewe. Wacha kutegemea mtumishi wa Mungu akuombee kila kitu. Mpaka chakula unashindwa kuomba. Sasa huyu mtumishi akienda mpaka aombee watu chakula, si atakufa? Si mpaka ujifundishe kuombea chakula yako, si ndio? Bwana asifiwe. Wewe unangojea mpaka pastor aje kuombea chakula. Sasa atakufa, atashindwa, atajigawa wapi? Kanisani tena. So jua kufanya mambo. Yeye atakuja kuombea biashara yako ikianza, lakini jifundishe kuombea biashara yako kila siku, kila siku, kila siku. Kila siku iombee. Usipoiombea itakufa. Vitu vya Mungu survive kwa maombi.
Amina.
Ai. Unajua tukipanda mbegu kwa mchanga, my brother, hata kama the best quality na kukosekane mvua itamea, haimei ng'o. Maombi yakikosekana kwa chochote cha Mungu kitakufa. Hakimei hata kama is the best, it will never grow. It's a principle. That's why ndo sababu Yesu aliomba sana. Unajua kwa nini Yesu aliomba sana? Maana alijua vitu vya Mungu vinategemea maombi. Na sababu kitu kimoja tu kimetuzuia kuendelea, hatutaki kuomba sana. Tunataka kuombewa sana. Kuombewa kupo, lakini unaombewa sana ukiwa mchanga. Wachanga wanabebwa dada, lakini akianza kutembea hutambeba kila siku. Mtoto shanaka akianza kutembea unamweka atembee kidogo pia, si ndio? Baadaye wewe ukambeba, utambeba tu akiwa mgonjwa. Tena ile mbaya serious. Sawa sawa, sorry. Kama anaweza anatembea. Pia Mungu yuko hivyo. Si Yesu Mungu alisema kama nyinyi wazazi ama wanadamu wabaya mnajua kuwapa watoto wenu vitu vizuri, na Mungu je? So kama wewe mwanadamu hukubali kubeba mtoto wako milele, Mungu ndiye atakubali kubeba. Sasa unaibanga amenibeba. Mungu hatubebangi milele. Alitupatia miguu. Kama atatubeba milele alitupa miguu ya nini? Unataka kubeba. Hata tukiimba, acha tuimbe tu kujiburudisha, lakini the reality anakuwekanga chini anakuambia tembea na anaenda. Akikwambia tembea na anaenda. So amua kulia, si anajua una uwezo wa kutembea, si amekupatia, alikupa uwezo wa nini? Tembea. Utakaa ukilia na yeye ameenda. Maana anataka kukutrain kukua.
Amina.
Unajua vitu vingi. Mabadiliko haiji kwa kuombewa sana. Mabadiliko yatakuja kwa kuombewa kidogo, uchochewe kuomba, alafu ujue uombe sana mwenyewe. Yale yatakusaidia ni wewe kuomba sana, si kuombewa sana mtoto wa Mungu.
Amen.
Wacha kutegemea kuombewa. Sisemi usiombewe, hata mimi huombea watu, lakini mzee kama hayuko ananiachanga naombea watu. Lakini as I pray for you, I have to train you to pray. By the way, kulingana na gea ya maombi ziko tatu, ziliwekwa na Mungu ziko tatu. Omba sana, the biggest percent, around 75%. Mungu anataka uombe mwenyewe. Alafu namba 2, ombeni pamoja, kubaliani. Alafu ya tatu, ombewa. Unaombewa na amesema nini? Wala hawajiwezi. Kama mtu wenu ni mgonjwa hajiwezi. Imagine hajiwezi, lakini bado Mungu anahitaji aombewe. Hasemi hajiwezi nitahudumia tu. Sijui kama unajua nilivyosoma hapa ikaona, Mungu hii ni nini? Yaani huyu mtu hajiwezi na umeona hajiwezi, lakini mpaka wazee wafanye nini? Wacha wamuombee. Which means maombi ni lazima hata kama unakufa.
Amina.
Pasipo maombi, that's why gia maombi wapendwa. Maombi is very important. Ndio watu tunaomba, lakini mimi nataka usonge kiwango kingine. Sawa sawa. Things will change if you increase your prayer life. Mbingu huwa zinasikia nini? Spiritual warriors, prayers and sacrifices. Ina respond kwa those gears. Ndio sababu ina Kornelio aliambiwa nini? Sadaka zako na maombi zimesikia. Zimesikia. Oh, Mungu hajabadilika. Kama alisikia mtu hajaokoka, akasikia maombi yake na sadaka zake, na wewe ambao umeokoka. So, kazi ya kanisa ni nini? Mtumishi wa Mungu akupe maarifa na wewe uende utumie hayo maarifa.
Maarifa.
Kama haifanyi kazi, rudi kwako mwambie mtumishi wa Mungu niambie hivi nimefanya haifanyi. Lakini watu fanyi. Na kama ni mtumishi wa Mungu kweli, kila amekuambia ni kweli. Kama alikwambia man it's true, itafanya kazi. So, ja kwanza kabisa, nenda utumie ukweli umekuwa unapewa, hata sitakuongezea nyingine.
Bwana asifiwe. Naweza kumwambia Bwana, maana sasa si ushaambiwa kuna kitu kigeni naenda kukuambia kweli. Ni ile tu huja kuwa ukifanyia. Amen.
Amen.
Unajua Biblia inasema nini? Yule mtu ambaye anatafakari neno la Mungu mchana na usiku na ulitenda, atafanya nini? Atakuwa kama mtu uliopandwa kando kando ya mito, atazaa matunda kwa wakati wake. Na Joshua akamwambia nini? Atafakari neno na alitende, alafu atafanikisha njia zake. Amen.
Amen.
So, tupunguze kazi kwa watumishi wa Mungu. Yale tunaambiwa Jumapili ile umesoma, nenda ulifanyie kazi. Kwa mfano ile ulisoma last week, umeifanyia kazi kweli? Umeifanyia kazi kweli? Eh? Alafu nataka ni kama mtoto umempatia chakula hajakula, alafu anataka kingine, utampatia kweli? Kama Yesu utakataa, Yesu kamuongezea. Mwambie, "Hey, chai hujamaliza, nataka nyingine, nitaka kuweza." Na hivyo ndio tunataka kwa Mungu. Mungu niongezee, Mungu niongezee. Alafu sasa ile hata ulipewa la hata hujaifanyia chochote. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu si wa kuja kutia watu moyo. Huyu wa kutoka, huyu ndio mlitiwa. Huyu wa kutoka.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Go and use what you have been given. Acha kutaka tu kufanya. Hata nikupa pesa, mtoto wako ameomba pesa umepatia, hajatumia hapa naomba zingine utampatia. Basi wewe utumie hizo kwanza. Sasa sisi tunaenda kwa Mungu kila siku tunaomba tu. Na kila amekupatia hujatumia. Sasa kama hichi hujatumia kafanya kazi na hichi nacho, so tumia. Use what you have been given. Tutangojea mpaka lini? Haya, hiyo acha nikomee pale. Sasa hii naguzia tu, siendi mbali. Now, my topic today si yangu, ni ya Kristo, mimi sina yangu. Yangu haitakusaidia, ya Mungu hii. Maana nikileta yangu hayakufai, fai imesikia wanadamu wengi. The greatest calling in life, wito mkuu katika maisha. The greatest. Kuna mito mingi. We have so many calling. Mungu ameita watu, kuna wito mwingi, lakini kuna ile iliyo kuu sana. Nataka nikufundishe, naiguzia tu. Naiguzia tu. Ile wakati mwingine, wakati tutakutana, wakati Mungu atatukutanisha ndio tutaichimba, lakini leo the greatest calling. Wito mkuu ni gani? Na kuna mito ifuatayo. Mungu ameita watu wasemezane. Maombi ni wito. Watoto wa Mungu, maombi ni wito. Isaya anasema ni njoo tusemezane, si ametuita tuongee. So it's a call. That's why wakati ya uombi umekataa hiyo wito. Na that's why kutakuwa na negative effect. Kuomba ni umetii wito. Alisema njoo tusemezane, kaa wito. Si ndio? So maombi ni wito moja. Alafu pia Mungu ameitisha watu wapeleke mizigo. Hiyo tunapenda sana. Na si mbaya. Njooni kwangu wenye kulemewa na mizigo nami nitawapumzisha. Si mbaya, ni ya Mungu pia. Lakini kuna moja ambayo tumeitiwa ndio kuu kuliko zote. Hii ndio kuu na ndio nitakufundisha. I think he has given me the best. By the way, katika topic zote naweza kufundisha this is the best. So amekuletea the best, lakini ni kuamini kwako, unaweza kujiamini usiamini, but I tell you the truth. From the start of the Bible, this is the best. The greatest calling in life is to be like Christ. Kufanana na Yesu. Ndio nikakuwekea oka alipatia huo wimbo. Mwito mkuu katika maisha yako ni kufanana na Yesu. Ukifanana na Yesu, hiyo mingine yote itatimia. I tell you the truth. Uwe kijana, uwe mzee, uwe nani. Kufanana na Yesu ndio wito mkuu kuliko yote.
Amen.
Kwa sababu work for that, die for that. Na anaumia kwa ajili ya hiyo. Kufanana na nani? Kufanana na Yesu. Sema kufanana na Yesu. Sasa msomaji kuwa tayari, hata mngekuwa wawili. Kufanana na Yesu ndio wito mkuu. Wito mkuu ni kufanana na Yesu. Romans 8:28 and 29. That's our basic. Uone kabisa Mungu ametuita na amepanga na ni mapenzi yake 100% kwa kila ambaye ameokoka afanane na Yesu. Mimi na wewe wote sawa, lakini itategemea bidii yako. By the way, mambo ya Mungu hayafanyikangi automatic. Sikiza mtoto wa Mungu. Usidhani mambo ya Mungu yanafanyika tu by osmosis. You must work it. Now, nisikilize. Wewe ukienda na sabuni bafu na uiweke pale ama hata ulale nayo, utang'ara. Ulale na sabuni, utang'ara kweli? Si sabuni ung'arisha, si ndio? Kwa nini using'are? Kwa nini? Ili sabuni ikusaidie mpaka uitumie tena accordingly. Mambo ya Mungu yako hivyo. If you don't know how to work it, haitakufaa. That's why Waisraeli ili watolewe Misri waliambiwa apply the blood. They were to use the blood. Hawangechinja tu alafu kama wangefanya fuata maagizo haingefanya kazi.
Na ndio sababu mambo ya Mungu fanya kazi, lakini you must work in instruction. Na hiyo ndio shida niko nayo na wewe, pia mimi na wewe. Watu pendi kufuata maagizo. By the way, uchawi mkubwa shetani ametuloka nayo. Wacha tusaidiane. Ni hatupendangi kufuata maagizo. Hatupendi. Na hii Biblia ni maagizo tupu. Hata Yesu mwenyewe ili akuokoe dada mpaka ufuate maagizo. Ukajua tu anaokoa, usipofuata maagizo hutaokoka. That's why Mungu anisaidie na akusaidie. Kanisa tufuate maagizo. Hata dawa ukipewa, hata kama zinaponya my brother, usipofuata maagizo, sasa zinaweza geuka zikawa nini? Sumu. Si ndio? Na zinaponya. Wewe umeambiwa meza mbili mara ngapi? Mara tatu. Wewe una meza sita. Unaamua sita kwa wakati mmoja, si ndio? Zinageuka zinakuwa sumu. Wanao sita mara moja ni yako, si ndio? Lakini meza mbili mara tatu pia itafika sita. So itazidi mwili nguvu, alafu utaanza kufanya. So pia mambo ya Mungu yako hivyo, mtoto wa Mungu. Lazima ujifundishe kufuata maagizo. Na chochote Mungu anataka kufanya kina maagizo yake. Twende kazi. Romans 8:28 and 29.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Walioitwa kwa kusudi lake. Kuna watu wameitwa kwa kusudi lake, he? Endelea.
Maana wale waliowajua tangu asili,
Wale aliowajua tangu asili,
aliwachagua tangu asili,
akawachagua tangu asili. So kuna kujua, kuna kuchagua, alafu
wafananishwe na mfano wa mwana wake,
ili wafananishwe wale ambao amewachagua ama amewajua akawachagua. Lengo lake ni nini? Wafananishwe na nani?
Na mwana wake.
Na mwana wake, si na mwanadamu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Wafanane na mwana wake. Mwana wake ni nani?
Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. So swali langu ni hili, je, sura ya Yesu inaonekana kwangu kweli kama umeokoka? Sura ya Yesu kila sehemu. Sura ya Yesu kwa pesa. Kwanza kwa pesa ndio sura ya Yesu kukosekana. Watu kukosana kwa sababu ya pesa, si ndio? Kija kwa pesa, sura ya Yesu hapa haionekanangi. Sura zingine zinaanza kuonekana. Sawa? Alafu pia kwa chakula. Mahali kuna chakula kwa mikutano, sura ya Yesu disappear. Hiyo najua. Hata kama nani, hata kama ni watumishi wa Mungu, saa zingine ikifika kwa chakula, usipochunga ukatetea sura vizuri, inapoteanga. Inapotea, inakuja baadaye, unaitafuta baadaye. Bwana asifiwe. Yeah. Lakini tunajua tumeitwa tufanane na nani? Na Yesu full time. Kila mahali, hata kazini, kama umeokoka, kila mahali watu wanatakana waone nani? Yesu. So swali langu hata kabla nifike mbali. Je, sura ya Yesu inaonekana full time ama iko ile Sunday tuna sura ya Yesu? Tukitoka tu pale, wengine tu tukitoka tu pale nje, sura ya Yesu inakomeanga pale gate. Hapana. Kusudi la Mungu aliyowajua tangu asili aliwachagua ili wafananishwe na mfano wa mwanawe, ili awe
Ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
So sisi ni ndugu wa Yesu, lakini tunaambia nini? Tufanane na ndugu yetu mkubwa. That's why now listen, kiongozi, unajua Yesu anakuwa kiongozi, na kiongozi kazi yake ni nini? Kuwa mfano. That's the work of a leader. The general purpose of a leader is to be an example.
Amen.
Wacha nikanyage kiongozi kidogo je mahali hapa. Kama wewe ni kiongozi na wewe si mfano, you are not playing your position. In all, as a leader you must be an example. Example maana yake ni wa kufuata. Example is ahead. Inatangulia ingine inafuata. Sawa sawa. Kama ni kwa maombi kiongozi, hata kama hujui kuomba, ng'ang'ana ujue kuomba. Maana kama mshiriki ataomba kukuliko, umeanguka kazi. Hata kama ulichaguliwa na hujui, ng'ang'ana. Bwana asifiwe. Katika kutoa kiongozi, ng'ang'ana mpaka wewe mbele tu. Bwana asifiwe. Katika nidhamu, na hapo acha sijui niongee ama nisiongee. Kiongozi katika kwenda kanisani, wewe unakujanga mshiriki amefika, umeanguka hiyo siku kwa Mungu, unajua wewe una mark register imeenda off. Kama tu utakuja kiongozi, unless with a good reason, Mungu anajua. Kama hakuna reason ya kueleweka, umepata washiriki wamefika na wewe ni kiongozi, hiyo siku hakuna. God marks every day. I tell you the truth. Vitu vyote tunafanya hapa duniani si mchezo, kama ni cha Mungu kinamakiwa. Na wao wana take record. Alikuja saa ngapi? Yeye ni kiongozi. Washiriki wangapi walikuwa wamefika? Hata pastor akikujanga kama washiriki washakuja, kwanza inatakana wewe mbele. Hapo ndio tunaweza. Unajua upasta wa Mungu ni tofauti. Ndugu yako nitakukanyaga kidogo nikiona. Wajua kule kwetu dada tuwa tunachunga hivi ng'ombe, si ndio? Wanatangulia unawafuata. Hiyo ni ya kwetu. Ya Mungu kiongozi anatangulia wanamfuata, akisimama wanasimama. Sasa hapo ndio tunawezwaga. That's why Mchungaji wa kweli wa Mungu ni kazi mbaya, ni kazi ngumu. Kweli. Wewe utakana utangulie, wakuja wakupate pale. Ndio utawa question kama amechelewa. Maana kama ulikuja kuchelewa, hata kama alichelewa utamquestion. Ni kama kwa mfano saa hizi kutemu ufisadi Kenya ni vigumu, maana ufisadi uliingia kanisani. Sasa utategemeaje roho ya ufisadi na tuko nayo? Lakini kama tungeishinda tunaweza kuikataa. So Yesu ni mfano ama ni kiongozi, awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Katika miongoni mwa ndugu wengi hao, mimi na wewe muko, tuko wote, tuko mandugu. By the way, uhusiano wetu mmoja mbele ya Kristo ni tuko mandugu wote. Kabla ya uchungaji na nini na nafasi yake. Lakini ya kwanza mahali tunaanzia, all our brothers before God. By the way, Biblia inasema hivi, amenunua watu, oh my, kimbia Ufunuo 5, 8 and 10, 8 and 9 pale uone. Amenunua watu kutoka lugha mbalimbali, jamaa, mataifa, akawafanya wote kuwa wote, si baadhi yao. Kwa hivyo we are brothers, lakini tuna heshima. Najua hata mkiwa ndugu, lakini kuna ndugu mkubwa ana heshima yake, sawa? Alafu kuna hiyo mpaka kuheshimiana kupo, lakini we are all brothers. Revelation chapter 5. Soma kuanzia, some 9 and 10.
Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kukifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa
Ulichinjwa, na kwa damu yako.
ukanunulia Mungu kwa damu yako watu wa kabila na lugha na jamaa na taifa,
Kabila zote, lugha, jamaa na taifa, ukawafanya
ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu,
toshia pale. Ili wafanye nini? Malizia.
nao wanamiliki juu ya nchi.
Ili wamiliki juu. Alinunua watu kutoka number 1, ametaja mara 4. Watu kutoka kabila, tuko hapa kabila mbalimbali, ukweli ama si ukweli?
Kabila
So maandiko hayo ni ukweli.
kweli,
Alafu kutoka lugha, hatuongei lugha moja, mimi na dada tunaongea moja, wengine, lakini zote tuko kwa nani?
lugha,
Kwa Yesu. Alafu nyingine jamaa mbalimbali, jamaa yangu si yako, tumetoka jamii mbalimbali na taifa.
jamaa na taifa,
Watakuja kama mataifa mengine hawajakuja, watakuja. That's why tulituma mpaka kwa mataifa, na wote wakafanya kuwa
wakafanya kuwa wafalme na makuhani kwa Mungu wetu.
wote, si baadhi yao, si kabila fulani, wote waliokolewa kutoka hizi jamii, lugha, taifa na nini, wamefanywa wote kuwa falme na makuhani wa Mungu. So we are equal there as brothers. Bwana Yesu asifiwe. Lakini our example is Jesus. Na nataka uelewe hili ndugu yangu, ili nikusaidie. Wote tumeokolewa tufanane na Yesu. Wote. Huyo ulitoka wapi? But the standard target is to be like Christ. Hiyo ndo kazi tuko nayo. Kuokoka umeokoka ndio, lakini je, umefanana na Yesu? Na utamaintain kufanana na Yesu. Si ile ya on off, ile ya kifafa umeanguka kufanana na Yesu constantly everywhere. Ambao si kazi rahisi by the way, ndivyo nimegundua is the hardest job, but it's the best. Wacha nikwambie ndugu yangu, mbinguni utatuzwa ama ule utukufu utapata mbele za Mungu ni kulingana ulifanana na Yesu kiwango gani practically. Now this is how spiritual matters are. Wakati umeokoka, in you the image of Christ imewekwa. Lakini sasa hii image mpaka ije ipotee itoke nje. Kuna sura zingine nyingi na ndio nataka tuji nayo leo. That's my assignment today. Kuna sura zingine zimesimama zinapinga hii Yesu kuonekana na kuendelea kuonekana. Waziko sura ya kwenu Bwana asifiwe. Ndio umeokoka, lakini kuna sura ya nyanya alikuwa mkali sana. Bado tu inakujanga. Iko, si watu tunakuanga hivyo. Umeokoka ndio, lakini sura ya babu fulani alikuwa mkoni, alikuwa mkoni, unajua wakoni. Mkoni, ndio umeokoka, lakini sura ya mkoni ya kwenu inakutokezea mahali fulani. Sawa sawa. Si kwamba hujaokoka, kuna sura fulani ya babu alikuwa mkoni mkoni. So inakujanga kwa nyumba ya Mungu. That's why usipoishughulikia, hata kama ni mtumishi wa Mungu utaanza kukoni wa Kristo. So unaona kama kuna watu kweli watumishi wa Mungu lakini wanakoni washiriki. Iko, wewe utaona hiyo. Si kwamba hajaokoka, lakini kuna roho, sura ya ukoni ya kwao inahapianga. Usipojua kuikanyaga ukikataa, hiyo ndio kimla Mungu. Mungu hizi katai. Nakwambia itakuja. Acha nikupe mfano. Musa alikuwa mjukuu wa nne, the fourth generation of Lawi. Na Lawi alikuwa na sura ya hasira. Walikasirika siku moja wakaua watu na wakaua mpaka ng'ombe. Amen. Huyu mtu wa Mungu ameitwa, ameongea na Mungu, lakini sura ya Lawi iko ndani ya ilikuwa inafika mahali inatokezea.
Na ilitokezea mwisho mwisho mpaka Mungu akamwambia nini? Sasa utaingia. Ndiyo ilisababisha. Lakini kumbuka Musa alikuwa mbali. Kwa watu walikuwa anointed kutoka kwa Yesu, Musa is second, si ndio my brother? Lakini hii sura ya Lawi ilikuwa inatokezea. Ilikuwa inatokezea, ilitokezea mpaka akaangusha kwanza, ikamfanyisha kazi double. Ametoka 40 days amefunga, amepewa mawe ama sheria 10. Ilivyotokezea kabla ulize Mungu, akazibwaga chini zikavunjika. Akaenda akasaga damu akanywesha watu. Hiyo mambo yote si Mungu alimwagiza. Si Mungu alimwagiza, ilikuwa ni hasira ya Lawi, sura ya Lawi ilikuwa inatokezea. Na wewe inatokezea. Na Musa alikuwa anointed sana. Ilibidi tena aende mara ya pili tena. Waziko hata sisi kwa watumishi wa Mungu, hii ni shida tuko nayo wote. So you have to work on that. Kuna sura tuko nazo si, lakini ya Kristo iko. Na hiyo ndio Mungu anataka itokezee na imaintain. Sasa kuna kazi my brother. Hii kuna kazi kuiua. Na hii ndio mbaya sana. Maana nini? Waswahili wanasema ukitaka kumuua nyani usifanye nini? Wale wameenda shuleni kidogo. Ukitaka kumuua nyani usifanye nini? Usimwangalie uso, utamhurumia maana anatoa uso kama wa mtu utamhurumia. Ukitaka kuwa hizo sura za kwenu usiziangalie, utazihurumia. Utazihurumia. So hapo unaangalia kando unasema Yesu hapa lazima kitu kikufe. Kama ni kufunga vile na kuongoza ndio kikufe. Lakini ukikiangalia utakihurumia. Utaanza kusema hizi hasira za kwetu, hizi hasira za kwetu. Kuna watu wengine ndio tumeokoka vizuri, lakini sura ya babu alikuwa anaoa wanawake wengi. Zinatusumbua na tumeokoka. Unaonanga wanawake unaenda huko lakini mpaka mtu anakuambia wewe iko ni sura fulani uko nayo ya babu fulani alikuwa anapenda wanawake. Na unajua kwetu kule tumetoka kanda naelewa ilikuwa fahari kuwa wanawake wengi. Kuwa na wanawake wengi ilikuwa ni fahari. Sasa tule tumekuwa tunasumbua na hilo. Unajua tunasumbuananga nayo. Sema tu kweli. Tunasumbua na unless hujatoka kwa barua, especially kule kwetu kule anatoka. Utasumbua nayo maana wakati unatahiriwa wewe unakuwa unaingizwa tu kabisa legally. Wanakuambia ndivyo ndio utakuwa. Mlango wote uko wazi, unasema mlango wote uko wazi ni nini? Ni wako. Maana yake mwanamke yeyote ambaye si wa mtu ni wako. Sasa si wamekuingiza na tena wanakuwa ndio sababu Waluhya wa kwetu especially Kipende waga tuna shida na hiyo kitu mpaka fight. Usipo fight nayo itakuangusha na ukanointed. Maana hiyo sura itataka kujitokeza. Bwana asifiwe. Iko. Mimi najua nito kusema ukweli. Napenda kusema ukweli. We fight it. Bwana asifiwe. Umetoka kwa nyanya alikuwa anatetea. Unajua mama wengine upiga wa bwana, si ndio? Ambaye anamwambia chochote. Hata kama umeokoka, utaimba vizuri kutoka hapa. Sema nyinyi hamko. Utatoka hapa, alafu kwa nyumbani mzee akijaribu kuongea na mwambie wa. Wa! Unatolea mzee jicho. Na umetoka madhabahuni. Kuna sura ya nyanya fulani. Ama wengine ni nyanya alikuwa tunasemanga na kinanda mdomoni. Anaongea usiku wote. Mzee ametoka kazini amechoka. Na wale sasa mama anaanza mambo hata ambayo sijui hata sijali. Anaongea anauliza hili anauliza akijijibu mwenyewe. Mzee badala alale. Nakwambia kesho atakukimbia. Hata kama ni mtumishi atakukimbia. Bwana sivi. Maana una kinanda mdomoni usiku wote umempigia kinanda, anatakana alale, hakulala kesho yake ataenda kazini haribu. Bwana asifiwe. Hata ndio unamlaumu. Si nyinyi lakini sio hapa. Sio hapa. Hii si hapa. Ni kule kwingine. So, mara nyingi ni sura tuko nazo mbaya. Na Mungu ana by the way hiyo kitu mpaka ifight kwa bidii. Ushaona kitu maybe umedungwa mwiba na imeingia ndani sana. Utashikwa tu kisawasawa. Inajua inatakana itoke. Inatakana itoke, lakini pia unasikia uchungu. So mpaka wakusaidie tu kwa nguvu nguvu ndio itoke. Na ndio sura zingine tuko nazo ziko hivi, zimeshikamana zi mbaya na ziko zinatusumbua. Ndio zinakuwa zinafika mpaka watu wanasemanga anahubiri lakini anaimba lakini ni kiongozi lakini. Ukiona hiyo lakini ipo, kuna sura fulani. Usianze kusema ni mashetani, si mashetani ukweli. By the way, acha nikwambie, hakuna mtu mzuri kama adui. Hatuwapendi, lakini adui ndio mtu mzuri kuliko rafiki yako. Adui hata kuambia ukweli, hakuweki, rafiki atakufunika. Kweli, mtu asiyekupenda hakuweki na atasema ukweli, lakini mtu anayekupenda umekosea, anasema umefanya vizuri. Na ndio sababu ukitaka kufanikiwa, sikiliza maadui anasema nini na we deal with it positive vizuri, not negative. Adui rafiki analetanga tu comfort, lakini success inatokananga na the critics, yeah. That's why mara nyingi tunaombanga Mungu tunataka tufanikiwe. Alafu ukiomba hivyo unajua kile Mungu atafanyia. Hataleta rafiki. Umeomba mafanikio, ataleta adui akuchokore kisawasawa. Aone kama ulitaka kufanikiwa.
Wengi unaanza kulia tena Mungu, unataka kumuona. Na wengine hata ukaomba wakufe hawakufi. Hawakufi. Akwambia hawakufi. Si wako kwa assignment ya Mungu. Biblia inasema ni proverb. Mungu aliumba wote hata wabaya kwa ajili ya siku za ubaya. Siku za ubaya. Bwana asifiwe. Shida ni ile sura uko nayo. Unajua hiyo sura ili ishughulikiwe. Wale ambao wamefanya mambo ya carpentry kidogo, msasa huwa uko rough ama smooth? Msasa uko, mnajua msasa? Na kazi yake ikifanya kazi na tuanga kazi, lakini yenyewe iko. Nakwambia ndugu yangu, sipendi hata mimi mwenyewe sipendi, hata Mungu anajua sipendi, lakini kweli ili unyooshwe na Mungu uwe sawa, atatumia ile tupa, ile rafu. Hata mimi sipendi, lakini ukweli na uwezo kubadilisha. Anatumiaga ile rafu ndio kunyosha. Bwana asifiwe. Yeah. Na hakuna mtu aliokoka akiwa yuko sawa. Hakuna. Hata sisi tukiona hivi bado tunanyooshwa. Kuna ages bado ziko. That's why nafika mahali akiona umelia sana anapunguza tu, aiweke kwanza alafu tena anaregesha. Lazima ili unyoke. Na Mungu unyoshanga watu wake. Bwana asifiwe. Mpaka unyoke. Si hata watoto wako na wanyoshanga. Siku hizi tumeacha watoto wanakaa vile walivyo, tunaona wanatusumbua kweli. Na tusipowanyosha watakunyosha. Mwambie usiponyosha mtoto wako atakunyosha. Mwambie hata kama hataki. Mwambie ni ukweli. Mwambie usipomnyosha atakunyosha. Mwambie ukiogopa yeye kulia saizi wewe utalia. That's the truth. Ukiogopa mtoto wako kulia, upende usipende utakuja kulia wewe. Utalia wakati ustahili kulia. Hii kizazi inaitwa Gen Z. Gen Z msipige mawe. Simpige mawe, sawa? Mimi nawaambia tu kweli. Kubali wazazi wawanyoshe. Wasipowanyosha mtafanya walie. Na unajua kilio cha uzeeni kibaya. Huanga ni cha laana. Bawa hicho kilio kinaleta laana. So wanyoshe, sisi tulinyoshwa. Mimi nilipigwa na nyanya, mimi nililelewa na nyanya yangu, nilipigwa. Siku moja nilivuta sigara na nikawa mjinga, nikaiacha kitundu kwa nguo. Naenda anafua. Na akaniulizia kama nilivuta nikakataa. Alafu nilileta kipisi kwa mfuko. Akafua akakipata. Sasa hapo utajitetea na nini? Lakini unajua tu mtoto mpaka lazima ukatae, si ndio? Si mimi, si ndio? Utajua kila mtu ni si mimi. Mwambie jirani si mimi. Hata ukiuliza nani alichelewa, si mimi. Na umechelewa. Sijachelewa lakini umechelewa. Nilipigwa mpaka nikamuuliza nyanya, wewe ni nyanyangu kweli? Akasema mimi nafanya kazi yangu. So, tumeitwa kufanana na Yesu. We are called to be like Jesus katika hali zote. Watoto wa, that's the best. Ukiwa kama Yesu duniani, that's the best. Nakwambia ukifika mbele za Mungu kuna raha. Lakini sehemu yote huko kama Yesu, ukifika mbele za Mungu italeta aibu. By the way, watoto wa Mungu, hakuna mzazi ambaye huwa afurahi mtoto wake akifanana na yeye. Okay, hata kama wewe ni mweusi ama uko vipi, mtoto wako akafanana na jirani italeta shida, si ndio? Haya, italeta shida, si ni kweli? Simama atajibu maswali, si ndio? Hata kama wewe jirani ndio Mr. World, si ndio? Alafu mtoto wako afanana na yeye, nakwambia kuna mtu ataridhika, atauliza mama maswali mazuri. Hata Mungu nakwambia wakati atufanana na yeye anaulizanga maswali, hawa ni wanani? Maana anajijua, anataka tufanane na yeye. So hili jambo la kufanana na Yesu ni kazi tuko nayo. Mungu atusaidie. Now, just hii andika hii vitabu, sisomi. Now this is the original plan of God, by the way. This is the original plan of God. Sisi kufanana na yeye. Genesis chapter 1 verse 26 and 27 1. Hii ndio mpango asili wa Mungu, alituumba tufanane na So jambo la kufanana na Mungu ni ukweli, hata kutuokoa alituokoa kuturegesha kufanana na yeye. Kuongea kwetu tuongee kama hata fikira, na ile shida wewe inaanzia fikira. Hautakuwa kama Mungu kama fikira zako hazijakuwa za kimungu. That's why kama kuna area mpendwa shughulika. Na hata ukiwa hapa mawazo yanaongea, hata mimi nikiongea kuna mawazo yako yanakuambia vitu vingi sana. Shida ya mwanadamu kubwa iko katika mawazo. Mawazo ndio shida, ndio Biblia inasema ni as a man thinketh so is he. So kabla uanze, kama utafikia kiwango cha kwanza kufikiria kama Mungu, utakuwa kama Mungu. Na tutaangalia how to be like that. Itabidi mpaka ujaze neno la Mungu na ukweli wa Mungu ndani yako, ndio delete zile kuna apps nyingi sana za kishetani ndani yako hata kama umeokoka. Taka na kuwa deleted. Amen. Genesis, twende. Genesis chapter 1 verse 26 and 27, pitia hapo twende.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, na ndege wa angani, na wanyama, na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Watawale na ndege wa angani, na wanyama, na nchi yote, Mungu akasema nao, Ukisoma pale Mungu akasema na tumfanye nao. Ukisoma in Genesis kuna Mungu as in plural and in single. In Genesis 1 inasema and God, in the beginning God. God, the word there is Elohim. Elohim maana yake ni ofisi zote tatu, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Lakini Eli ni ofisi moja. Ukiona Eli, lakini hatusomangi, hata usiende huko sitakusumbua bure. We amini amini tu. So Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, awe kama sisi. Bwana asifiwe. Huo ndio mpango wa Mungu asili. Na wacha nikwambie area moja tunafanana na Mungu. Hii ni automatic. Automatically mwanadamu anafanana na Mungu in structure. In structure. In structure mko wangapi? That's why mimi mtu ananiona peke, siko peke yangu. Tuko wangapi? Watatu. Mtu anakuanga watatu. You are three people. Mko watu watatu full. Si kwamba kuna sehemu unajua kile unafikiri vipande vipande. No, watu watatu full. Wazee watatu njoo hapa. Kimbia kimbia tu. Muda wangu ni mchache, wacha nifundishe wewe vile mlivyo na uone Mungu ali. Simameni hapa ndugu zangu, tuhubiri wote pamoja. Mmoja hapa, mwingine hapa, ka space kidogo, angalia upande mmoja, alafu mwingine pale. Nataka ona roho. Wewe simama hapa katikati. Sawa ndugu yangu hapa. Line moja, sawa? Okay. Huyu ni Mungu Baba, sawa? Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Wote ni mmoja, lakini watatu complete, si ndio? Si kwamba huyu anasema they just complete like that, okay? Mwanadamu pia, mwanadamu ni mwili full. Sawa? Mwanadamu ni nafsi, nafsi pia iko complete hivyo hivyo. Na mwanadamu ni roho, ni roho. Hawa watatu wanafanya kazi pamoja. Now this is how they work. Any information from outside inakujaga kwa mwili kwanza, mwili unapeana kwa nafsi, nafsi inahusu the emotions, the will, the thinking. Alafu hii ndio inapeana na ndio sababu vita huwa viko hapa. Hawa kwa huyu na huyu. Ikitoka mbinguni na kujaga kwa huyu, alafu ndapeana kwa huyu ndio huyu execute. Hiyo nitakufundisha siku nyingine. Wako katika utatu, they are full. Nende, asante. Wapigie makofi. Now, Mungu yuko katika utatu, mwanadamu yuko katika. Na wewe ushajiuliza kwa nini wewe umelala kitandani, alafu kuna mwingine ameenda kutembea. Alafu wakati ameshtuliwa kule, huyu pia anaanza kushtuka. Sio ushaona? Huyu yuko hapa kitandani, huyu ameenda bara. Naweza kuwa hapa na wewe umeenda Bungoma ama sio wapi. Na huyu akiwa kule wa sehemu ni full, anafanya mambo hata anakula hata anapigana, si ndio? Na kuna huyu amelala kitandani. Shida tu inatokea, kuna kitu inaitwa silver cord ikikatika kama niko kule ndio unasikia ngoja amekufa hawezi. Lakini wao wakataa spiritual matters. Okay, I take ya Mungu achana nayo, lakini nimetaka tuelewe we are three. Three but one. Three but Mungu pia they are three but one is the Father, the Son and the Holy Spirit. Hiyo ni sura moja na mfano mmoja, tunafanana na nani? Na Mungu. Bwana asifiwe. Lakini pia ametuambia anataka tufanane kitabia, character, morals. Sasa hapa ndo kazi iko. Morals, tabia. That's why nataka ujue tabia za Mungu, na tabia yote sio ya Mungu kataa. Bwana asifiwe. Tabia yote sio ya Mungu kataa. Now, wacha niende mwisho alafu nirudi katikati. Umuhimu wa kufanana na Bwana ni nini? The importance of kufanana na Kristo. Ukifanana na Kristo umuhimu wake ni nini? Kuna muhimu mbili tunataka nizigusie. John chapter 14. Umuhimu wa kufanana na Kristo, John chapter 14. John chapter 14 from verse 12. Ukifanana na Kristo faida yake ni nini? Mpaka watu wajue faida ndio watang'ang'ana kufanana na Kristo. Okay. John 14 kuanzia 12.
Amin, amin nawaambieni, yeye aliyeniamini mimi, kazi nizifanyayo mimi, yeye naye atazifanya,
Aliamini. Hata
na kubwa kuliko hizi atafanya.
Toshia pale. Anayeniamini atafanya ninayoyafanya na hata zaidi. Hiyo haitawezekana kama hujafanana na Yesu. Amesema hivyo, kama unaniamini. So kwa imani, alafu muamini na utende hiyo imani, utafanana na yeye. Na wacha niwaambie, ulimwengu unahitaji Yesu because he has everything the world needs. So kama wewe utafanya kama Yesu, you have it. Bwana asifiwe. Watakuja kukutafuta. Bwana asifiwe. Yeah, watakuja kutafuta. That's why ng'ang'ana kufanana na Yesu. Wacha kung'ang'ana kufanana na watu.
Amina.
Wacha kung'ang'ana kufanana na watu, ndugu yangu. Hata ukafanana nao haujafika, maana destination yetu ni kufanana na nani? Yesu. Magda, ukifanana na Yesu utafanya mambo yale Yesu alifanya hata na zaidi. Maana yake utafanya nini? Utaponya watu. Yesu aliponya watu, utafufua mpaka wafu. Wewe nafikiri ukifufua mtu hapa saa hizi, hata kama ulikuwa hujulikani, si utajulikana tu. Si utajificha, si ndio? Itabidi ukimbie, watakutafuta. Yeah.
So work hard to be like Christ. Amen. Alafu jambo lingine, ukifanana na Kristo utampendeza Mungu. Kristo ndiye alipendeza Mungu 100%. So the way to please God, work to be like Christ. Hawezi ukawa kama Kristo na kukosa kumpendeza Mungu. I assure you. Lakini kuna watu ukawa kama hata Daudi. Usijaribu kuwa kama Daudi. Ukiwa kama Daudi utakosea Mungu. Utaiba mke wa wenyewe umuue mume wake na unajua umemkosea Mungu. Si ndio? Wale wanataka kufanana na Daudi. Kuna watu wanakosanga anasema si Daudi alioa wanawake wengi. Nani alikwambia Mungu aliapprove? Now listen, maana kuna makosa hapo, kuna error niito kurekebisha. Si kwamba kama jambo limeandikwa kwa Biblia Mungu ameapprove. Ni lesson Mungu anakuonyesha ukifanya hii matunda yake ni hii. So enda uangalie matunda, hiyo ndio Mungu anakuambia. Ukifuata hii njia outcome ni hii. Si kwamba umeona mwanzo unasema Mungu amekubali. Hajakubali. Mungu ametaka kukufundisha. Na in teaching you learn and take the positive, leave out the negative. Watu wana copy, don't copy the Bible. Biblia haikuandikwa kucopy. Biblia iliandikwa kujifundisha. Na sababu zote ziko mbali ndani, mbaya nzuri, ili ujifundishe. That's why we have to study the Bible, not copy the Bible. Suleimani alikuwa na hekima lakini akaoa wanawake wangapi? 1000. 1000 utafanya nini? Alafu mwisho ameabudu miungu. Alafu anataka kufanana na Suleimani. Get only the part ile nzuri. Hiyo nyingine mwachie. Bwana asifiwe. That's why the Bible iliandikwa hivi. Amen. Usikopi Musa. Usikopi Musa utavunja mambo ya Mungu. Lakini soma kutoka kwa Musa. Learn from Moses. Mtu wa kukopi peke yake ni Yesu. Lakini wengine wote hata mitume, we learn from them. That's why the Bible was written for study, not for copying. Ukiwa photocopy machine utakosea na utajustify. Kuna watu wameoa wanawake wengi na wanahubiri na wana nini. Na ukienda kwa maandiko atakwambia si fulani alikuwa na wanawake wengi. Si fulani alikuwa na wanawake wengi. Si Musa alioa mke mwingine. Lakini sileta shida mpaka dadaka. Wewe dadaka akitiwa ukoma, sileta negative, sileta shida. Sasa hilo nataka. Maana Miriam aliwanunika na Haruni ikaletea shida. Especially Miriam akatiwa ukoma. That's what God is teaching. Kuna mambo utafanya hata kama ni mtu wa Mungu, Mungu atakutetea, lakini hiyo Mungu kutetea italeta impact mahali mtu ataumia. Now, sasa sehemu muhimu ndio hii. Itakugharimu nini ndio ufanane na Yesu? Hey. What will it take? My God. Muda nao unanikataa. What will it take? Ndasisoma tu. Ndasisoma tu. Itakugharimu nini? Now listen, mtoto wa Mungu. Mungu aliumba mtu for fellowship. And fellowship is a covenant, okay? Now, in a covenant, this is a must. Any covenant inahusu mtu zaidi ya moja, ni wawili, sawa? Na kila agano, every member in any covenant, mambo mawili lazima. These two things are must. Number one, in any covenant, you have a responsibility. Una jukumu humo ndani. Hakuna agano utakuwa ndani hauna jukumu. That's not a covenant. Alafu number two, you have a right. So katika agano lolote uko ndani, una jukumu na una haki yako mle ndani. Na ndio sababu ndoa ni covenant. In any marriage, a true marriage, the woman has a responsibility and a right. The husband has a responsibility and a right. That's not interchange. Your responsibility is the right of the other party. And your right ni responsibility yake, zina interchange. Na Mungu aliumba mtu kuoperate on covenant ground. That's why katika agano letu na Mungu, Mungu ana jukumu, Bwana asifiwe, kwa mambo fulani na pia ana haki. That's why Biblia inasema mtafuteni ufalme wa Mungu na haki yake. Mungu apewe haki yake. Kuna mambo ni ya Mungu. Usipompatia Mungu, kuna heshima ukimpatia na ni ya Mungu tutakosana, anaweza kuniua. Amen. Ukiniinua ukanipatia kiatu chake, itaniua, badala kunisaidia kitaniua. Maana kuna sehemu ni ya Mungu. Kuna heshima pia ni ya nani? That's why kwa mfano pesa, fungu la 10 la nani? Biblia inasema ni la nani? Ni la nani? Si la mayatima, si la nani, si la hapo. Ukikula, that's why wakati unakula wewe inakukula. Inakukula na kuambia ukweli. Hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu, hata mimi nikikula inanikula. Najua kanuni za Mungu ni kama msumeno, sawa? Ama ni kama kisu. A two-edged sword, si ndio? Ukishika hiyo sword alafu nikwambie vunja, utaivunja, si ndio? Si utaivunja? Lakini baada ya kuivunja kama iko sharp sawa sawa, itafanyaje? Baada ya kuvunja, you like it or not, itakuacha na maalama. Uwe nani, hata kama uko anointed, break it, it will cut you. So sheria za Mungu ziko hivyo. Ukivunja, it doesn't matter how much you are anointed, itakukata. Bwana asifiwe. Hata kama una upako ukisimama tu watu wanaanguka, ukivunja sheria ya Mungu itakukata. That's why iheshimu hivyo hivyo. Haijuangi nala wana, haijui. Maana Mungu mwenyewe anaiheshimu. So So in this covenant kuna wajibu wetu. We have our responsibility, mark that. Now, kufanana na Kristo, our responsibility as follows. Number one, lazima uwe umeokoka. Hautawahi fanana na Yesu ambaye hajaingia ndani yako. Step ya kwanza ya kufanana na Yesu, lazima awe ameingia ndani yako. Lazima muoane, bali awe bwana wako, awe bibi yake. Si ndio? Ingie kwa that's step number one. Lazima uokoke. Kama hujaokoka hutaifanana na yeye. Never. Hata ukatry, hata ukaenda sijui hata mahali Yesu alizikwa ukalala pale, hata ukaenda mahali alibatizwa, au wewe hutawahi fanana naye. Ni kama tu unaenda kwa zizi la kondoo uishi huko, hutawahi kuwa kondoo. Hata ukaishi hata ukafunga siku zote, hutawahi kuwa kondoo, si ndio? Mpaka uzaliwe tu kondoo, ndio wewe kondoo, si ndio? So hakuna siku utafanana na Yesu kama Yesu hajaingia ndani yako. Never. Hata ukaambiwa nani? Hata ukaambiwa with all the anointed men of God in the world, you never become like Christ if you are not born again. Mpaka DNA ya Mungu ingie ndani yako na inaingiaga through Christ. Amen. So hatua namba 1, lazima uwe umeokoka. Lazima, mwambie jirani lazima. Si huenda, lazima. That's step number 1. Then step number 2. Ili ufanane na Kristo baada ya kuokoka haikomei pale. Namba 2, baada ya kuokoka jifundishe kumjua vizuri sana. Baada ya kumpokea mjue vizuri. Na shida inatokeaga hapo kwa watu ambao wameokoka. Ndio tumeokoka, Yesu yuko ndani yako, lakini hatujamjua vizuri. Maana dada, huwezi kufanana mtu usiyemjua. Kwa maana siwezi kukufananisha na mama kama sikumuona, si ndio? Lakini yule alimuona nasema hao wanafanana. So unafananisha vitu unajua. Utafananaje na Yesu usiyemjua hata kama umeokoka? Sio kama unanielewa. Mpaka umjue vizuri wewe mwenyewe ndio useme tunafanana. Kama hujui my brother, utadhani mnafanana kumbe hamfanani. Sio kama unanielewa. So baada ya kuokoka, know him well. That's why 2 Peter 3:18 nasema nini? Kwani Petro maneno yake ya mwisho, ushauri wake kama mzee wa kwanza wa kanisa, the leader aliyepewa. Kwa nini huo ndio ushauri wake wa mwisho? Anaambia kanisa, you must know him well, eh? 2 Peter 3:18.
Lakini kueni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi wetu Kristo.
But grow in the grace and in the knowledge of our Lord Jesus Christ. Grow, ongezeka kumjua. Ndio ameingia, lakini mjue. Yeye anakujua, amekuokoa, lakini wewe humjui. Bwana asifiwe. Ni kama mtoto akizaliwa, wazazi wanamjua, si ndio? Lakini hajui wazazi mpaka atakapoanza kukua atajua wazazi, si ndio? Yesu anaponiokoa ananijua mimi ni mwenye dhambi nini, lakini mimi simjui. Lakini tumeingia katika uhusiano, na ili wawili watembee pamoja lazima waelewane, na ili waelewane lazima wajuane. Ili wafurahiane lazima wajuane. By the way, niwaambie, hakuna kitu kigumu kama kujaribu kumpendeza mtu usiyemjua. Utajaribu lakini utashindwa. You do your best lakini still you are lacking. Lakini ukimjua, very simple. Mimi naambia hivi, kwa mfano kama umetembelewa na Mluya typical, mimi Mluya ulipungua, sehemu kubwa imepungua. Amekuja kutoka bara, si ndio? Na umejua huyu ni Mluya kutoka hii go. Unajua tu anapenda nini? Alafu wewe umesumbuka, umepika mapilau zako. Na pilau unajua zina gharama ama biriani. Wacha tuseme biriani, si ndio? Umekoroga biriani zako zote zote na jasho limekutoka, si ndio? Alafu unaleta mezani, anakula anamaliza. Alafu baadaye anakuuliza, ndio tumekula. Baadaye anangojea sapa. Sasa unajua utaudhika, si ndio? Utaudhika, si kweli? Utaudhika. Hata kama hiyo biriani uliweka kuku, utaudhika, si ndio? Utaona hii kazi yote. Lakini ungejua tu ni mtu wa sima ukapika hiyo sima na hiyo nyama. Ah, akikula tosha, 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 umemaliza. Maana unakuja umemaliza. Rahisi, game short. Lakini ya kutojua utapika kuanzia asubuhi mpaka jioni, akikula bata anangojea kukula. Alafu utakasirika. Hiyo ndio shida ya kujaribu kufanana mtu usiyemjua. Hutawahi. Wacha niwaambie watoto wa Mungu. Hautawahi mpendeza Mungu usipomjua Mungu. Never. You try but you not make it. So kama una nia kumpendeza Mungu, hatua ya kwanza ni mjue huyu Mungu anapenda nini, anakaa vipi, katika hii hali anapenda nini. Utamweza. Na ndio sababu baada ya kuokoa, study to know God. Acha Mungu akuambiwa, study mjue mwenyewe, fundishwa kumjua Mungu. Ukimjua kumpendeza ni rahisi na pia kumfurahia ni rahisi. Mtu usiyemjua, utamfurahia, you can't. Utajaribu lakini utaweza. So tumjue Bwana. Tumesoma First Peter, maybe tuongezee kingine. Matthew chapter 16, ndio sababu aliuliza wanafunzi swali hili. Hebu soma Matthew 16:1. Kwa nini Yesu anauliza wanafunzi wake swali kama hili? Na amekaa nao miaka 3. Matthew 16 anzia 13. Uone kwa nini anauliza hili swali. Why?
Mathayo 16 kuanzia 13.
Sawa, soma.
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akisema, Watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema wengine unena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Baada ya Petro kumjua Yesu akasema nini? Angalia
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Funulia habari. Isha pale. Faida ziko pale mbele. Heri umebarikiwa kwa kunifanya nini? Kunitambua. Ina baraka kubwa kumjua Bwana. Nikwambia ndio, amekuita, amekuokoa, lakini mpendwa, mjue Bwana. Ina faida kubwa kwako na walio chini yako. Hata mchungaji wenu akijua Kristo vizuri utafaidika. Ukiwa chini ya mchungaji asiyemjua Kristo utateseka, hata kutesa. Shetani atamtumia kutese. Na wengi wanatesa watu maana hawamjui Kristo vizuri. Maana vitu wanavyofanya ukiangalia si ya Kristo. Lakini wanafanya kwa sababu watu wanaamini. Sasa mnamwombeanga mtumishi wenu amjue Kristo vizuri, si mbaya, si maombi mabaya. Mwambie Bwana saidia mtumishi wako akujue vizuri. Maana kupitia hiyo kumjua vizuri wewe nao utamjua vizuri. Utaizidisha kwake. Kwa hivyo kumjua Bwana ni baraka. Mwambie mwenzako kumjua Bwana ni baraka. Si Petro alipomjua akaambiwa umebarikiwa. Lakini sio tunafikiri kubarikiwa ni kupata pesa hata. Kulingana na hii kumjua Bwana ni baraka. Tena akaambiwa umebarikiwa. Na baadaye faida ziko pale, akasema imepewa mamlaka kwa msingi huu nitajenga kanisa na malango ya kuzimu hataliweza. Bwana amemjua Bwana. Kwa hivyo tumjue Bwana na tujifundishe kumjua Bwana, na ina gharama yake. Sijui pia kumjua Bwana ni rahisi vile. Wacha nikugusie tu maybe itakugharimu nini? Number 1, ili umjue Bwana itakugharimu kusoma maandiko, mtafute kwa maandiko. Maana Biblia yote by the way iko summarized kulenga Yesu. By the way, the theme in the Bible is Jesus from Genesis to Revelation. Luke chapter 24 verse 44. Soma uone. The theme of the whole Bible is Jesus. What is the theme kwa Kiswahili, my brother? The main lesson kwa Bible nzima. Bible nzima yote inalenganga Yesu. Kuanzia Genesis mpaka Revelation. Jesus is the key. Luke chapter 24 verse 44. Uone vile mwenyewe alisema baada ya kufufuka. Anaonyesha kwamba the summary of the Bible is Jesus. Sasa ukijua Yesu umejua Bible yote. So
Luka 24 mstari wa 44. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niwaambiayo nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi.
Torati ya Musa na manabii na Zaburi. Kabla wakati huo Injili hazijaandikwa, anasema nini? Yaliyoandikwa kwa Torati na Zaburi na nini na manabii ilikuwa itimie kwangu, ilikuwa inanilenga mimi. Bwana asifiwe. So all the summary of the law, the prophets and the Psalms na summarize kuhusu nani? Kristo. Jua Kristo, Bible umeijua. So itakugharimu kusoma Bible na lengo moja, kutaka kumjua Yesu. Alafu pia itakugharimu kumeditate. Now, hatua nyingine ya kutaka kufanana na Yesu itakugharimu number 1. Okay, that's number 3. Number 1 ulisema be born again. Number 2, know Christ well. Number 3, very important. Hii itakusaidia sana maana haya mengine utaweza kufanyia. Tamani, desire to be like Christ. Baada ya kumjua, tamani kufanana na yeye. Mungu hujibu matamanio yetu. Kama hautamani kufanana na Yesu, hautawahi kufanana na yeye. Hakuna muujiza pale. Hakuna kwamba ati Mungu atakusababisha kufanana na Yesu na hutaki. Hakuna. Hata kama umeokoka. Umeokoka, hutaki kufanana na Yesu, hautafanana na yeye. Bwana asifiwe. So tamanio ni muhimu sana. Tamani kwa moyo wako wote kutaka kufanana na Yesu. Siku moja nikawa nasikiza, mimi sikiliza vitu vingine kwa ajili ya kusoma. Na nasikia Messi alipokuwa mdogo alitaka sana kuwa kama Maradona. Bwana asifiwe. Akiwa mdogo, nisikia walikiojua alitaka sana kuwa kama Maradona. Unajua Maradona wale mmekuwepo kule nyuma. Maradona alikuwa mchezaji mwingine hatari sana wa Brazil, wa Argentina. Messi amekuja ni kama kidogo amzidi Maradona, si ndio? Wale mwangalie mpira, si ndio? Tamanio lake akiwa mdogo ataka kuwa kama Maradona. Sawa? Na ikakuja kutimia, akafanya bidii, akakuwa molded. Ukitaka kufanya, tamani sana kufanana na Yesu. Hiyo njaa iwe ndani yako. Usitulie, fanya lolote kufanana na Yesu, itakuja kuwa. Mungu ni mwenye haki. Maana Mungu hujibu matamanio. God answers the desire. You like it? God answers the desire. So desire to be like Christ.
Hunger to be like Christ. Daudi akataka sana kukaa, akatamani kukaa kwa nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tamani sana kufanana na Yesu, it's worth it. Bwana asifiwe. Kama umemuonja, unajua wakati unaokoka huwa unamuonja. That should be if I'm not wrong, First Peter chapter 2 verse 2. Kama vile umemuonja, umejua ni mtamu, sasa acha haya kwa ajili yake, si ndio? You testing. Unajua kuokoka huwa unaonyeshwa. First Peter 2:2. Confirm na hiyo, I think it's
Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu.
Oshua. 3. Kulia wokovu. Wokovu. Endelea.
Ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili.
Kama mmemuonja ukamuona ni mwenye fadhili, ni mzuri. So acha mambo haya, tamani maziwa ya kugoshiwa, yasiyogoshiwa neno la Mungu likusaidie kwa vile umemuonja ni mzuri, utake kufanana na yeye. Bwana asifiwe. Nawaambia Yesu ni mtamu. Yesu ni kila kitu, ni uzima. So desire, kuwa na matamanio. Je, una matamanio kufanana na Yesu ama unataka tu kufanana na watu wengine? Unataka kufanana, okay. Usitake kufanana na mwanadamu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Soma kwa wanadamu wote lakini fanana na nani? Na Yesu. Soma hata kwa watumishi wa Mungu lakini utaka kufanana na nani? Na Yesu. That's the constant. That's the target. Na hao ndio mpango wa Mungu. Bwana asifiwe. Hata sisi watumishi wa Mungu, you have to prepare you to be like Christ. Amen. So, kuwa na tamanio. Je, unatamani? Kitambo tulikuwa tunaimba hii ilienda, upendo hii ilienda. Natamani kufa, hii ilipotea. Na ndio sasa siku hizi Wakristo hawatamani kufanana na Yesu, maana ilikufa. Natamani kufa. Old school, eh? Natamani siku zote
Siku zote za maisha
na siku zote.
Siku zote za maisha
Ukimaanisha utamani kufanana na Bwana, Bwana atakusaidia na anataka. Ukitaka yeye anataka, mtapatana. Unajua Mungu, mapenzi ya Mungu hutimia wakati yako na yake yanapatana. Okay? So ukitamani kufanana na yeye na ni matamanio yake mfanane, atakusaidia. Lakini kama hujatamani, hata akikusaidia utakataa. Ni kama unampa mtu chakula ambaye hana njaa, atakitupa. Lakini mwenye njaa ukimpatia, saa zingine hata kabla hujasema karibu, yeye amenyosha mkono, si ndio? That's why tamanio huwa ni njaa ya kiroho, si ndio? Kuwa na njaa sana ya kufanana na Kristo atakusaidia, maana ni mapenzi yake na hiyo ndio kitu anatafuta watu watakaotaka kufanana naye. Number 4. Number 4. Spend time with him always. Kuwa na muda mzuri na yeye. Hapa tumeanguka wapendwa, hata mimi nimeanguka, Mungu anisaidie na ngangana. Nimejaribu kunywa. Kuwa na time na yeye. Ni kanuni hivi. Hauwezi ukafanana na mtu ambaye hukai na yeye sana. Na mtu unayekaa na yeye sana, kama ana nguvu ataanza kuambukiza tabia zake. Upende usipende. Wewe unajua kwa nini mtoto wako anakujaga na kabunduki anakupiga ta ta ta? Ushaona wale mna watoto, si ndio? Amejifundisha wapi hiyo tabia? Aidha kwa wenzake kama kwa TV, anaonanga kwa TV, si ndio? Amekaa na TV sana masaa kadhaa, si ndio? Ameona watu vile wanapigana. Nakwambia atakuja na kijiti anakutata. Amekaa nayo sana, amekuwa marafiki, wamemwambukiza. Ukikaa na Yesu sana kwa maombi, kwa neno, ataanza kuambukiza tabia zake. Lakini ukitaka kufanana na Yesu na huna time na yeye, it will never happen. It's a principle. Never. I tell you the truth. Hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini hauna time ya kutoa. Wacha hizi za Jumapili masaa machache tunaweza. Hii ni kukufundisha. Hii wanga unakuja kuonyeshwa alafu naenda create your own time. Kaa muda mzuri na Mungu. Kama hutakaa naye vya kutosha, hawezi akakubadilisha kama ukae na yeye. Kwa mfano, chukua nguo yako alafu utumbukize kwa maji mara moja utoe. Italoweka kweli. Kuna sehemu bado zitakuwa kavu, si ndio? Lakini acha ikae ndani ya maji, tena ikae vizuri. Itakuwa itaingia maji. You don't force it. Kaa na Yesu muda wa kutosha. Tarry before God. Siku hizi tuna shida wapendwa, hatuna time na Mungu, tunataka kufanana na Mungu ni ngumu. Watu wanaofa, kama kuna mtu utampata ana upako wa kweli wa Mungu, kitu kimoja najua 100% ana muda mwingi, amesacrifice muda. Watu wanalala, yeye amekaa na Mungu. Watu wanakula, yeye amekaa na Mungu. Watu wanaenda kusherehekea, yeye amekaa na Mungu. Mwisho si haraka, lakini mwishowe utaanza kuona Mungu anaonekana kwake. Lakini wewe hutaki kukaa na Mungu na unataka kufanana na Mungu, pole. Mwambie jirani pole. Hii haijui ni sheria ya wote. Haijui nani wala nani. Wewe ni wa kike wa kiume, doesn't matter. You have no time for God, you will never be like God. Hata kama unatamani. So baada ya kutamani, utabidi ulipe gharama ya kukaa na yeye tena muda, tena consistently. Consistently. Na hii inaanzanga kwa maombi. Now, Musa alivyoenda akakaa mlimani, sisomi kwa sababu ya muda. Musa alivyokaa mlimani sana, alivyoshuka alikuwa anafanana nani? Watu waliona utukufu wa Mungu mpaka wakawa wanamkimbia. Si siku moja, hapo hata siku moja akatoka huko amejaa Mungu, alikaa huko siku 40, alivyotoka watu wakaona Mungu mpaka wakawa wanamkimbia, mpaka ibidi aweke veil. Na tena ilikuwa ni mara ya pili. Sio kama unanielewa, sio kama unapata. Mungu hajabadilika. Ukikaa naye sana nakwambia watu wataanza kukuona ukiwa kama Mungu. Wale watu unakaa nao utaanza kufanana na wao. Hata kama umeokoka, anza kukaa na wakoni, utaanza kukoni watu. Like it or not. Hata kama umeokoka, hata kama ni mchungaji, anza kukaa na watu wajanja, wachungaji wajanja, watakufundisha ujanja. Nakwambia ukweli, watakufundisha ujanja. Kwanza wakiwa wengi dada, watakufundisha ujanja. So kaa na Mungu. Mwambie jirani kaa na Mungu. Mwambie kaa na Mungu sana. Anza kucreate time na Mungu. Itabidi Yesu wakati unajua nguvu za Yesu zilitoka wapi? Sio kwa sababu alikuwa mtoto wa Mungu. Kama unafikiri kwa vile alikuwa ni Mungu katika mwili, no, alifanya tu mambo ya kawaida ya wanadamu. Alikuwa anajificha akiwa anaomba. Saa zingine amehudumu mchana wote, wanaenda na achia, wanaenda mlimani kufanya nini? Kukaa na Baba. Na tena alikuwa anaomba akilia. Sisi siku hizi hatujuagi kuomba tukilia. Watu sisi ukiomba ukilia wanaonanga umeanguka. Hey, si kuanguka, si kuanguka. Hebrews chapter 5, soma uone. Tena wanasema hiyo kuomba na kulia nilionyesha kwamba ni mcha Mungu. Sisi hatujuangi kulia. Ukiona mtu analia unaona ana taabu nyingi sana. Si mtu unayempenda unaweza kulia kwa ajili yake ukimmiss, si ndio? Ukimmiss bako unalia, namtaka Yesu, namtaka Yesu. Hebrews 5. 5, some kuanzia 7 pale. Kata kata tu kuanzia 7. Read from 7 there.
Waibrania 5 kuanzia mstari wa 7. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti. Maombi na dua pamoja na kulia sana.
Pamoja na kulia pamoja na kulia na huyo ni Yesu.
sana, sana
Wewe ni nini umelia sana? Hata by the way, sisi watumishi wa Mungu hapo tuna na hapa sasa wazee Mungu atusaidie. Hapo Mungu atusaidie. Wazee kulia sana. Na unajua Yesu alikuwa Bwana wa mabwana, mwanaume mwenyewe, si ndio? Lakini kwa mambo ya Mungu alikuwa analia. Hapo wazee, mai mai mai, Mungu atusaidie. Kulia kwa ajili. Na hapo ndo tunavuka. Lakini ukiona mzee yule, kuna wengine hulia, anajua kuvunjika. Kwa sababu Biblia inasema nini? Moyo uliobondeka. Moyo uliobondeka hulia. Yule anajua kulia kwa ajili, anakuanga na upako. Maana si rahisi, hiyo ni nut to crack. Kwa wanaume anajua kulilia Bwana. Maana wewe ni mwanamume wetu, is our Lord, si ndio? Ujiweke kulia mbele yake. Sio hata mume wako akilia tu, hata kama ulikuwa umekasirika unakutanga hizo hasira zinaanza kudisappear, si ndio? Unless ni mkatili kabisa sasa ya shetani. Lakini akilia, lakini sasa wamama si kwamba mtumie kwa silaha kwa Mungu, lakini akianza kulia tu, hata kama alikuwa moto wako anaanza kukua. Sasa asiwache tu tutamaliza. Sasa Yesu pia hiyo kuvunjika, wewe malizanga Yesu. Bwana asifiwe. Hata kusikiliza, lakini sisi tunakuanga ngumu. Mwanaume aliye. Wanaume ni wa kujikaza, wanaume waliitwa kujikaza. Hata maandiko yanasema fanyeni kiume, maana yake jikaze. Lakini kuna sehemu peke yako, by the way, hii ni peke yako. Basi hii peke yako na Yesu, lia. Lia ukiwa peke yako na Yesu, lakini mbele ya watoto usilie, maana utafanya wachukie huyo Yesu. Maana wanakuonanga wewe ndio Mungu wao. Sasa wakiona huyu anasababisha baba analia ni mbaya, hawamtaki. Hawamtaki. Sasa hii ni peke yako. Hata mke wako pia usipochunga kama hajaelewa sana mambo ya Mungu kulia, atachukia Yesu. Naona huyo Yesu anafanyanga mpenzi wangu analia. Anachukulia vibaya. So kwa hiyo hii ni peke yako. Ukiwa peke yako, Yesu alikuwa anajitenga peke yake. Hii kulia alikuwa analia akiwa peke yake. Lia ukiwa peke yako, jifungie saa zingine, wamelala, nenda ulie kwa na Yesu. Na wakifanya kuja funika funika, basi wewe, lakini wewe na Yesu, usijikaze kwa Yesu. So alikuwa analia kwa kuonyesha mcha Mungu, na mimi na wewe, na ndio sababu alifanana na Baba. So spend time. Nitamalizia pale, we have to spend time with Christ. We have to spend time with Christ. Now as I finish, nasukua tu aspect moja ya Kristo. Kristo ni nani? Na hii ndio prayer point. Hii ndio tunaenda kuomba. Who is Christ? Maana tumeitwa kufanana na yeye. Kulingana na maandiko, Yesu ni nani? Yesu ni Mungu, na akiwa Mungu, the major aspect za Mungu summary katika ukuu wake. Kuna details, sitaenda kwa detail. Number one, God is great. Mungu ni mkuu. That's why kufanana na Yesu maana yake utatangaza ukuu wake. You must be strong and powerful. Weakness is not of God. Never. Au Yesu wetu si mdhaifu. That's why usiwe Mkristo mdhaifu. Udhaifu si unyenyekevu. We have to be strong. So our God is strong. Na aliumba is powerful, is great. So Christ is great. Is powerful. And number two, Christ is good. Ni mwema.
That's why ubaya wote hamtangazi Yesu. Mahali popote wewe ni mbaya haufanani na Yesu. Ubaya haufanani, si sura ya Yesu. Ubaya si sura ya Yesu. Sura ya Kristo ni nzuri, ni wema kwa watu wote, hata wabaya. Unakuanga mwema mpaka kwa wabaya. Wote Ukristo. Ukristo wa siku hizi wa kuwa mbaya kwa wabaya is not true. It's false. True Christianity tunakuanga mzuri mama mpaka kwa wabaya. Mpaka wanashangaa wakuite mjinga eh. Kama wabaya wanakuita mjinga umepata. Lakini wakuita mwerevu maana mmepelekeshana umeanguka. Alafu number 3, Christ is holy. Mungu wetu ni mtakatifu. Those are the major faces. Major. Zimebeba zingine ndani. Siendi in detail. Detail ni nyingi sana kwa sababu ya muda. So he's great, good and holy. Great, good and holy. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kufanana na Kristo mpaka utangaze ukuu wa Mungu akupe nguvu. Ukifanana naye utatangaza ukuu wake duniani. Miujiza, ukifanya miujiza ni kutangaza ukuu wa Mungu. Miujiza haitangazi wema wa Mungu. Miujiza hutangaza ukuu wa Mungu. Sasa sio kama ushaijua, naweza kupenda ndugu yangu, upendo wako hauwezi ukafanya muujiza, si unajua hivyo? Muujiza unafanywa na power. Naweza kuhurumia, unaumia. Kama sina power nitakuhurumia, nitalia na wewe. Lakini kama na power nitakuhurumia alafu nikemee hiyo pepo itoke. That's why pepo zinatolewa na power. Love itaniweka nikujali, but power itadili na hiyo nini. That's why we need love, we need power and wisdom. Maana pigo ujue hii ni ya wapi na hii inafanywa vipi. That's how we glorify Jesus. Kwa sababu ya muda nataka nimalizie hii. Na hapo naenda kuomba, sikuombei Mungu mimi hapo anitumia kuombea watu. Sijui sasa hizi. Sasa Yesu sikupunguza zingine tutaongea siku nyingine. Kanisa lina aspect tatu, major three faces ya kanisa, majukumu matatu ya kanisa. Kanisa ni shule ya Mungu. Unakujanga kusoma. So unakuanga kama mwanafunzi. Ukitaka kufaidika na kanisa, kuwa mwanafunzi kama shuleni tu. Because the church is a school of God. Number 2, kanisa ni hospitali ya Mungu. Is a hospital of God. Sisi wote ni wagonjwa in one way or another, tunaendanga kuponywa. That's why hizo dawa unapewa, nenda usitumie na ufuate maagizo. Alafu kanisa pia ni training camp ya wanajeshi. Tunakujanga kuwa train tuende tupambane. That's why unakuwa equipped. That's why wengine wameitwa kama wale wa kutrain na wale trainer wao ni wabaya. I think hiyo neema kidogo niko nayo. Hawakupembelezaji. Ukienda kwa jeshi saa hizi hutakupembeleza, watakupiga, alafu baadaye ndio kichwa unakuwa mtu tofauti. Kwa maana kuna mambo magumu umepitishiwa, si rahisi. Na sababu ukiona Mkristo amenyoka, anaweza kudili na mashetani amuogopa. Amenyoshwa ndugu yangu, tena na Mungu. Bwana asifiwe. That's why nakwambia sikuombei, maana mimi nimekuja kama trainer. Si ndio? As trainer nitakuonyesha. Unajua commander anasema shoot there, shoot there. So ukingojea shoot atakupiga. Atakurudisha kambi wewe bado. That's why hiyo na ndio watu hawapendi na hiyo ndio komazanga watu. Unaambiwa tuombe hivi. Ombe katai, unakataa. Wewe ungojea mpaka kuja nikuwekee mkono sikuwekee. Hiyo si yangu. Na si kwamba sifanyi. Sasa simama kwa miguu yako. Nataka kwenda kukataa. Simama. Muda ndio umekataa lakini nashukuru Mungu. Hiyo imekutosha. Na nataka usikilize. Hii ndio Bwana aliniambia asubuhi ya leo. Hii aliniambia asubuhi. Niliamka saa 9 hivi. Kaenda kunywa. Aliniambia Yesu ni nuru. Na nataka usimame, tusimame. Unajua umekaa sana, simama. Na unielewe, akasema Yesu ni nuru. Aliniambia mimi ni nuru. Kwa hivyo giza lolote alimtukuza. Akasema any darkness does not glorify. That's why akasema niambie kanisa tukatae giza, usitawaliwe na giza na usiwe na giza. Sura yote ya giza unaenda kuikataa. Bwana asifiwe. So unaenda kukataa giza la kwako, mimi nakataa la kwangu. Wewe kataa la kwako. Amen. Na giza linatutafuta, giza linatufuata, lakini mpaka tulikataa. Biblia inasema nini? Mnyenyekee Mungu na mpinge, mkatae shetani. So baada ya kukubaliana na Mungu, kataa shetani. Na ndio sababu ukitaka kukabiliana na shetani, kwanza nyenyekea Mungu, rekebisha na Mungu, tengeneza, ndio upate nguvu. Usijaribu siku nyingine kupambana na shetani hujatengeneza, atakupiga. Tena atakupiga mbele ya Mungu. Atakupiga vizuri sana. Anaweza kukuua mbele ya Mungu. Shaona watu wameenda kufanya huduma mahali wakafa. Ai. Ngoja, ngoja acha nikutishie na nikusaidie. I tell you the truth, shaona na najua niko giza kutubi. Ukienda na huko sawa na Mungu, hata kama wewe ni apostle. Kuna falme zingine, kuna mashetani wengine wana nguvu nyingi sana. Umeenda kudili nao na kule umetoka huko sawa na Mungu. Hauna nguvu ya watakuua. They will kill you. Tena vizuri sana. Kama hujaona mimi nishaona. Bwana asifiwe. Na ndio sababu kudili na shetani, kabla udili na shetani, kwanza hakikisha na baba mmepatana. Nenda uhakikishe kama kuna ile atakwambia hapa huko sawa, tengeneza. Ushatengeneza na atakutuma. Akikutuma na full power. Ni kama Gachagua na Ruto walikosana, sivyo? Ndio, na walikuwa kwa serikali moja. So wakati wamekosana hata mtu hajaanza kufungua.
Mamlaka nini anataka kupunguziwa, si ndio? Lakini hiyo yuko sawa na rais na sawa. Hata kama uko kwa serikali, kama uko sawa na serikali, kuna mahali wanakufinyilianga, si ndio? Hata kama bado wanakulipa, lakini watakukanyagia mahali. Kwa ufalme wa Mungu pia iko hivyo, kama hujajua. Kama uko sawa, kuna power zimefinyiliwa, haziendi. Utaenda utapigwa, lakini kama mko sawa na boss, ya, mashetani watakuona watakimbia yenyewe. Amen. Ndio sababu siri ya kushinda shetani, be right with God. Hakuna dawa kuliko zaidi ya hiyo. Amen. So, nataka tuende tukatae giza. Na ile giza lilipata nafasi, zingine nirudi. Inua mikono yako. Asante Yesu. Sema Bwana Yesu. Usiseme maana ni kweli. Sema Bwana Yesu. Nashukuru umeniokoa ili nifanane na wewe. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa nifanane na wewe. Ninakubali leo wewe ni Bwana na Mwokozi wangu, na ninakubali kufanana na wewe. Ninakubali kufanana na wewe kila mahali, kila sehemu ya maisha yangu. Kwa maandiko haya Bwana nisaidie. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Kuna watu hawaombi. Roho Mtakatifu nisaidie nifanane na Kristo wangu. Chochote hakifanani na Yesu. Anza kukasirika. Chochote hakifanani na Yesu katika maisha yangu ninakikataa kuanzia leo. Kila sura ambayo si ya Yesu naikataa. Kataa kabisa kila sura. Kataa sura za dunia, kataa sura ya kwenu, kataa kila sura ambayo si ya, kataa kabisa. Kwa bidii mwambie Kristo, ninakataa kila sura ambayo si yako. Kataa kila mtu, kataa kila sura ambayo si ya Kristo, kataa, kataa, tunakataa kila sura ambayo si ya Kristo, tunaikataa. Tunakataa hata kwa watoto wetu, tunakataa sura ambayo si ya Kristo, tunakataa tabia ambazo si za Yesu. Kataa, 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 kataa. Kila mtu akasirike, chemka ukatae kila sura ambayo si ya Bwana. Tunakataa sura ambazo si za Kristo, tunazikataa mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Kataa kila sura ambayo si ya Kristo, ninasema kataa. Hilo ndio Bwana amenituma nikwambie, kataa kila giza. Giza si sura ya Kristo, kataa. Kataa kwa ndoa yako sura ambayo si ya Kristo, kataa ndani yako, kataa kwa nafsi yako, kataa. Mtu akatae, sio ukikataa kwa bidii, siongeze bidii, kataa kabisa. Mwambie Bwana, ninakataa kila sura ambayo si yako katika maisha yangu leo, ninazikataa sura za mababu, tunakataa sura ya dunia, tunakataa sura ya dini, tunakataa sura ya waliokufa, tunakataa sura ya tuliowarithi, tunakataa, tunakataa sura za majina, watu tulioitwa majina yao, tunakataa sura zao, watu waliotuzaa, tunakataa sura zao, watu waliotulea, tunakataa sura zao. Kataa kila sura ambayo si ya Kristo, kataa mpendwa, kataa, kataa, usilegee, maana hii ndio shida tuko nayo, tunafanana vitu vingine ili hali tunaitwa kufanana na Yesu. Kataa, bado usichoke haraka, hiyo sura itatoka kwa ulegevu. Tulikatae kwa jina la Yesu, damu ya Yesu itaondoa. Wewe unapokataa, damu ya Yesu itakuondolea. Baba, tunakataa kila sura ya shetani, kila sura ya dunia, kila sura ya dunia, kila sura ya waliokufa, sura za majina ya kwetu, sura za watu tuliozaliwa nao, tunakataa hiyo sura ambayo haitukuzi Yesu. Tunazikataa hizo sura, tunakataa kwa maisha yetu, tunakataa kila giza, giza si la Yesu, tunakataa sura ya giza katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. The mighty name of Jesus, every image that's not of Christ must perish. Kila sura ambayo si ya Kristo lazima ituondokee. Damu ya Yesu ikaiondoe kwa maisha yetu. Kila sura ambayo si ya Kristo, iwe ni kwa huduma, iwe ni kwa ndoa, iwe upande wa fedha, umasikini si sura ya Yesu, magonjwa si sura ya Yesu, laana si sura ya Yesu, kushindwa si sura ya Yesu, kushindwa si sura ya Yesu. Kataa sura ya kushindwa, kataa hizo sura za watu walioshindwa, maana hiyo sura si ya Kristo. Siikataa, inakufanya unashindwa. Kataa sura ya kushindwa, kataa sura ya kushindwa, kataa mpendwa, kataa kwa jina la Yesu. Tunakataa kila sura ya kushindwa kwa damu ya Yesu.
Si ya Yesu, sura ya kiburi si ya Yesu. Tunazikataa hizo sura, kila sura ambayo si ya Bwana Yesu tunaikataa. Kataa kwa bidii. Sura ya kiburi si ya Yesu, sura ya uoga si ya Yesu, sura ya unyonge si ya Yesu, sura ya kushindwa si ya Yesu, sura ya giza si ya Yesu. Kataa kwa jina la Yesu Kristo. Tunakataa hizo sura zote katika maisha yetu. Inua mikono yako, inua mikono yako. Naona umelemewa, acha damu Yesu ikakusaidia. Inua tu mikono, cooperate tu, ana ndivyo Bwana amenileta. Inua tu mikono katika jina la Yesu. Tunasurrender kwa damu ya Yesu, tunasurrender kwa damu ya Yesu ikaondoe kila sura ambayo si ya Bwana. Baba, kwa mikono tuliyoinua Bwana Yesu, wacha damu yako ikafurike kwa maisha ya kila mmoja, ikazoe kila sura ambayo si ya Bwana leo hii, ikakusanye kila sura ambazo tulirithi, ambazo tulivishwa na shetani tukiwa tumelala. Hizo sura zote damu ya Yesu ikaziondoe, damu ya Yesu ikazizoe zote, damu ya Yesu ikazing'oe kila sura mbaya, kila sura isiyo ya Mungu, kila sura isiyo ya Yesu ikaondolewe kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu ikazoe kila sura ambayo si ya Bwana. Sura za watu uliitwa majina yao zinakuandama, sura ya kushindwa, sura ya kushindwa, sura ya kutomtumikia Mungu, sura ya ulegevu si ya Mungu. Wengi ni walegevu kwa mambo ya Mungu. Mungu si mlegevu, Yesu hakuwa mlegevu. Hii sura ya ulegevu si ya Bwana, lazima ituondokee. Baba, I charge the blood of Jesus ikaondoe sura ya ulegevu, ulegevu kwa mambo yote, ulegevu kwa maombi, ulegevu katika neno, ulegevu kifedha, ulegevu kutenda mapenzi ya Bwana. Sura hiyo ikaondoke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunaiondoa kwa damu ya Yesu, ikatuondokea mchana wa leo. In the mighty name of Jesus. Funga tu macho yako, sio unaangalia watu. Itakusaidia kuconcentrate, that's the purpose. Itakusaidia kuconcentrate. Najua kuna vitu vingine kama huja concentrate vita divert your mind. Let the blood of Jesus arise in you. Naomba tu damu Yesu ikainuke kwa ajili yako. Ilimwagika kwa ajili yetu. Wacha ikainuke kwako. I activate the blood of Jesus to arise. Damu ya Yesu ikainuke kwa ajili ya mtu mchana wa leo. Ikainuke ndani ya maisha yako. Dhidi ya kila sura isiyo ya Bwana, dhidi ya kila kazi isiyo ya Bwana, dhidi ya kila mpango isiyo ya Bwana. Damu ya Yesu ikainuke, ikakabiliane na chochote cha mpinga Kristo ndani ya maisha yako, ikaondoe kila sura isiyo ya Bwana ndani ya maisha yako. The mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. Kuna mtu damu Yesu inainuka kwa ajili yako. Kuna kitu tu kitaondolewa. Kuna sura itaondolewa imekuwa inakusumbua. Watu wakiona hiyo wanadoubt wokovu wako, lakini hiyo sura ikiondolewa Yesu ataonekana, na hilo ndio kusudi la Bwana. Let the blood of Jesus arise for us all. Let the blood of Jesus arise for the church of Christ. Let the blood of Jesus arise for these mothers. Let the blood of Jesus arise for the youth, for the man. Damu Yesu ikainuke ikakusanye kila sura isiyo ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Kila sura ya giza, sura ya kushindwa, sura ya kupoteza si ya Bwana. Sura ya kiburi si ya Bwana. Kisikia kwa mnyenyekevu sana. Sura ya kiburi si ya Bwana, haitawahi kuwa ya Bwana. Sura ya uoga, wengi wana uoga. Hiyo sura ya uoga inakusababisha utende mapenzi ya Mungu. Hiyo sura si ya Bwana. Kila sura ya uoga ndani yetu ikapate kuondolewa. Damu ya Yesu ikaiharibu, ikaiondoe kwako. Kila sura ya uoga, kila sura ya kutoamini na shaka ikaangamie mchana wa leo by the blood of Jesus Christ. Tunalaani kila sura isiyo ya Kristo, lazima ituachilie mpaka hata kwa watoto wetu na nyumba zetu. Kila sura isiyo ya Kristo, we agree for it to be destroyed, ikaangamie katika jina la Yesu. Damu Yesu ikaiondoe na kuiondoa kabisa katika hata kwa huduma. Kuna sura zingine kwa huduma si za Bwana, ndio sababu inatatiza sura ya Mungu katika huduma. Bwana akaziondoe katika jina la Yesu Kristo, na kila sura isiyo ya Bwana tumeihukumu leo ikapate kutuondokea katika maisha yetu. Baba, tunakubali sura ya Kristo ikaonekane katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu tusaidie, saidia kila aliye mahali hapa, sura ya Kristo ikaumbike na kuonekana kila sehemu ya maisha yetu, ili mahali tulipo watu wamuone Kristo, wasituone sisi, wasione kina babu na nyanya tuliozaliwa kwao, wasione mtu mwingine, bali Kristo akaonekane. Thank you, Jesus. Asante Bwana, asante Bwana. Ni Yesu, Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu wa uzima. Ni nani? Ni nani?
Ni Yesu,
Ni Yesu,
ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu wa uzima.
Mwenye nguvu ni nani?
Ni Yesu,
Mwana wa Mungu.
Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu wa uzima.
Aliye mwema ni nani?
Ni Yesu.
Imba kweli.
Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu wa uzima.
Aliye nuru ni nani?
Ni Yesu.
Angaza.
Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu wa uzima.
Mwokozi ni nani?
Ni Yesu.
Ni muimba.
Ni Yesu, ni Yesu wa uzima.
Aliye mwema ni nani?
Ni Yesu.
Simba wa Yuda.
Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu wa uzima.
Mwanzo tena na mwisho.
Ni Yesu.
Alfa Omega.
Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu wa uzima.
Baba, tumekubali, tusaidie tufanane na Kristo. Naomba neema, naomba rehema, naomba msaada wa mbinguni, maana si kwa uwezo wala mamlaka, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu tusaidie siku zote, katika yote tufanane na Yesu. Hata wakati wa shida bado tufanane na Yesu, hata katika raha tufanane na Yesu, tukiwa na vingi tufanane na Yesu, hata kama tuna vichache bado tufanane na Yesu, tukiwa chini tufanane na Yesu, hata tukiwa juu tufanane na Yesu. Hili ndio ombi letu Bwana, na ndio makubaliano yetu mchana wa leo, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeamini hata na kuomba. Toa Mungu asifiwe. Basi unaweza kuketi chini. Chukua yale ambayo umepata yanakufaa uweze kuyatumia. Na sehemu moja wacha nifanye, alafu nikaribishe mtumishi wa Mungu aliniruhusu nifanye. Ingia kwa mfuko wako, chukue sadaka yako, matoleo yako kwa Mungu. Nimepewa kibali nisimamie tu, chukua, na nitasema jambo tu kuhusu kutoa. Unapochukua sadaka yako, acha niseme jambo tu kukuhimiza. Utoaji umetokana na Mungu. Bwana asifiwe. Giving is of God. Ni principle katika ufalme wa Mungu. Kwa hivyo mtu asikudanganye, hakuna kutoa. Watu wa mataifa hukasirika tu wakati kuna kutolewa katika nyumba ya Mungu, lakini kuna mambo mengi kule nje yanatolewa na wa complain. Bwana asifiwe. They don't complain. Na wanaweza tolewa kwa njia mbaya, like for example betting zinazofanyika. Hizo pesa watu wanakula, si ndio? But you never see them complaining, even the media. Na kuna watu wanakoniwa, maana mtu hata pesa kidogo ametupa kule na zimeenda. Wanakusanya kwa wengi, wanampatia mmoja. Alafu ata complain mapasta wanakusanya. Mungu, Yesu alikusanya sadaka. Bwana asifiwe. Tena alichukua kwa maskini. Maana kuna wengine wanasema maskini asitoe. Nisikilize. Hautaondoa maskini usipotoa, maana madhabahu hupokea the greed and the need of people. So take your poverty to the altar by giving and also take your greed. Kama hutoi, roho ya greed, what is greed? Ubinafsi, ulafi wa ubinafsi haitakutokea, haitakuondokea, it will always be there. Giving iwe inakusafisha. Na wacha niseme hii, maana hii Bwana amenikumbusha, lakini najua lakini amenikumbusha. Giving sanctifies your money. Hizi pesa wapendwa zimebeba maroho. The money carries spirit. Kwa sababu mtu akitaka kuloga mtu analoganga na pesa. Unajua kwa nini? Money carries spirit. So kutakasa hizo spirit zimepitia, zingine zimetoka kubaya, na unatoa kwa madhabahu zinakuwa sanctified. That's why kuna pesa kama utoange zitakujanga hujui zinaendanga vipi. Maana pesa hutembea na roho.
Hizi vitu hutembea na roho. Pesa, nguo za watu, zinatembeanga na roho ya mtu. Ujue hivyo. It's just nature. Nguo hutembea na roho ya mtu na pesa. That's why mahali zimetoka zimepitia zinabebanga roho. Kutoa kwako kuna sanctify hizo roho zisikae kwako. Bwana asifiwe. So kutoa kuna umuhimu sana. Iwe ni kidogo toa, iwe ni nyingi toa. Kulingana na vile Bwana anakuongoza. Giving is there. Is a principle of God, is a principle of the kingdom. Ile tu kutoa kunaongezeka, you grow in it. Ni jambo la kuona unaanza kidogo ukiendelea ukiendelea. Hata kama utafikisha kutoa mabilioni, na Mungu atakuendelea kutoa. Maana kuna kazi za ufalme zinahitaji billions of money. So giving is a principle. Usije ukavunjwa moyo na mtu ama akakukataza. Kama kuna mtu atakuambia hakuna kutoa ni muongo, ni ajenda wa shetani. Hata kama ni mtumishi wa Mungu amekudanganya, amedanganyika. Bwana asifiwe. Kristo alipoulizwa kutoa pesa alisema nini? Ili tusikwaze watu waje tutoe. Na akamwambia Petro nini? Nenda utoe ile pesa kwa samaki, utoe kwa ajili ya nani? Yako na yangu. Na these apostles, na huyu ni Mungu. Lakini akabidi atoe, maana is a principle of the land. Na lazima aitii. Utoe kwa ajili yako na hakusema mimi mwana wa Mungu sitaki kutoa. Hata kisheria kwa stahili, lakini ibidi atie atoe. Na hii nature of life, mahitaji ya kanisa, mahitaji ya inahitaji pesa. Bwana asifiwe. So you have to give and give willingly. Tutoe tena sacrifice, compete in giving. Compete to beat yourself, not your neighbor. By the way, competition tu nzuri katika Mungu, ukitaka kufika mbali, compete with yourself. Beat yourself always. Kwa natoa 50, beat yourself utoe 100. Ukienda hivyo utafika mbali. Lakini ukikombea na mimi wakati nimekwama pia utakwama, maana umefika. Never compete with anybody. Hata kwa mambo ya maombi, any spirituality, don't compare with anybody. Utaanguka. Compare with yourself. Ukijishinda, vunja rekodi yako kila wakati ukienda, utafika mbali. Kitu ambacho utakuwa umefika mbali because you are beating yourself. Amen. Ulikuwa unatoa 100 umeenda kwa 200. Ukitoka hapo enda hivyo hivyo, nakwambia utafika mbali. Lakini kama unakwambia na mimi unaangaliana natoa nini? Inua mkono sadaka yako na fungu lako. Inua sadaka kwanza. Mungu atakuombea ukiwa hapa, maana sisi tunafuatanga amri za Baba. Inua sadaka. Sema Bwana Yesu, wewe ndo sadaka ya Mungu na nilikupokea ukaniokoa.
Bwana Yesu, nimekupokea ukaniokoa.
Sadaka huokoa.
Sadaka
Nisaidie Bwana, kwa sadaka hii nifanye mtoaji, maana Biblia inasema heri kutoa kuliko kupokea.
nisaidie sadaka nifanye mtu bila kutoa kuliko
Nifanye mtoaji kwa vyovyote vile umenijalia.
nifanye
Ninaomba moyo wa kutoa bila kunungunika, bila kuchoka, bila kusita, bila kuhesabu. Ee Bwana unisaidie. Baba, hilo ni ombi letu, tusaidie. Maana tukiwa watoaji wazuri, baraka zitakuja tu, hatutang'ang'ana. Makers, kanisa hili naliombea Bwana liwe wote watoaji kulingana na viwango tofauti. Viwango haviwezi vikafanana, lakini katika viwango vyote, kiwe cha juu kati ya machini, wote tuwe watoaji. Katika utoaji kazi ya Mungu itaendelea na baraka zitakuja tu Bwana. Hii neema iwe pamoja nasi daima, tuwe watoaji katika ufalme wa Mungu, maana pandacho mtu atavuna. Katika jina la Yesu Kristo tumeamini na kuomba. Amen. Leta sadaka yako, tuwekee wimbo kama ipo ya utoaji. Leta, leta, leta. Nakuanga na nyimbo. Nyimbo ziko nyingi sana.